Uko tayari? Mwambie mwenzako niache kidogo niweze kushiba sasa. Muda wa kula umefika. Tunaendelea na sehemu ya pili ya somo linasema kinyume na utaratibu ya kinyume na utaratibu. Tulianza wiki iliyopita, tuliangalia sana kuhusu kibali. Wangapi tulikuwepo? Yes. Kama ukuwepo hakikisha unaenda kuliangalia lile somo. Na tukasema kuna tofauti ya neema na kibali. Neema anatoa Mungu, lakini kibali tunakipata kutoka kwa watu. Naye Esther akapata kibali kutoka kwa mfalme. Kwa hiyo ili uweze kufanya vitu tofauti na wengine, tukasema inabidi utafute kibali kutoka kwa watu waliokuzunguka. Yeyote ambaye unakutana naye, hakikisha kuna vitu unavifanya ili aweze kuachilia kibali. Kibali ni kitu ambacho Mungu ameweka kwa watu. Namna unavyowatendea watu ndivyo inakuwa rahisi wao kuachilia kibali kwako. Na tukasema anza kutafuta kibali hata kwa mifugo yako nyumbani. Mifugo unapoingia nyumbani inakimbia ama inakukimbilia. Inaonyesha namna gani kwenye vitu vidogo hauna kibali ama una kibali. Kabla hujafika kwa wanadamu wenye utashi, wenye akili, maarifa, anza kutafuta kwenye vile vitu vidogo. Na tukaendelea tukasema kuna namna ya kuweza kufanya kugusa maisha ya mtu na yule mtu akaachilia kibali kwako. Namna unavyoconnect na watu, namna unavyojali maisha ya watu wengine, unavyoweza kuwasaidia watu, unavyoweza kuwa pamoja nao kwenye matatizo. Muda mwingine sio swala la pesa, ila muda wako kwa watu wengine. Watu wanapokuwa wanakuhitaji, je, unapatikana? Watu wanapokuwa wanataka ushauri kwako, unaweza ukatoa ushauri sahihi. Kuna vitu vidogo vidogo ukiwa unavifanya, unatengeneza kibali kiweze kuachiliwa kwenye maisha yako. Kwa hiyo unawezekana ukawa una neema kweli, lakini hausogei. Sio kwa sababu neema haipo. Neema ndani yako ipo inayokutofautisha na wengine, lakini watu hawajafungua mioyo yao kukukubali, kukufungulia mlango. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaingia sehemu nyingine ya kinyume na utaratibu. Na leo nitazungumzia umuhimu wa kufunga na kuomba ili uweze kupata unavyovitafuta. Kinyume na utaratibu, utaweka dash au mabano, umuhimu wa kufunga na kuomba. Ukisoma kwenye kitabu cha Marko, nadhani Marko naposema mambo mengine hayawezekaniki ila kwa kufunga na kuomba. Alipata Marko 9:29 inasema, akawaambia namna hii haiwezekani kutoka kwa neno lolote isipokuwa kwa kufunga. Biblia ya Kiswahili imetumia neno kufunga, lakini King James Version inasema, and he said unto them, this kind can come forth by nothing but by prayer and fasting. Ya namna hii, vingine vinawezekana usifunge vikatokea, lakini ya namna hii kuna namna unatakiwa ufanye. Kuna level ya kiroho unatakiwa ku-unlock, unatakiwa kuingia. Kuna vitu vya namna hii, sio vitu vyote, ila unapoona namna hii, maana yake kwa uwezo wa kibinadamu hauwezi. Kuna sehemu unatakiwa usogee, kuna sehemu unatakiwa kufika, kuna vitu unavyotakiwa kukamata na una uwezo wa kila kitu. Yesu alikuwa na wanafunzi wake, waliweza kuwaombea watu wengine na kuwafungua. Yesu alikuwa na wanafunzi wake akawapa ruhusa, wakaenda kwenye vijiji, wakarudi na taarifa nzuri. Lakini ilifika sehemu kuna kijana mmoja, ni mmoja tu katika wanafunzi wote, acha 12 disciples, wale wengine wote 70 na kitu, wote walimwombea kijana mmoja alikuwa na pepo la kifafa, hakuna aliyeweza kumtoa. Yesu akawaambia hivi, mapepo mengine hauhitaji kufunga na kuomba ili upate nguvu ya kuweza kutoa. Aina zingine za nguvu za giza huhitaji kuomba, zinakuogopa tu. Kuna aina nyingine ya matatizo huhitaji kufunga ili upate nguvu. Ni kwa sababu umeokoka, Kwa sababu unataja jina la Yesu, unapoapia ile nguvu ya Kristo iliyopo ndani yako inaanza kufanya kazi. Kuna aina ya mazingira, kuna aina ya influence unayoitafuta. Haina haja ya kuomba, haina haja ya kutoa sadaka, unaipata tu hiyo influence. Kuna aina ya kibali ukitafuta unakipata tu, lakini kuna level ya mamlaka usipokuwa nayo, kuna sehemu mlango hausogei au funguliwi. Yesu anawaambia kwa namna hii, sio tu swala la kusema kwa jina la Yesu, sio swala la kusema nimeokoka. Kuna level unatakiwa kuingia. Kuna kitu unatakiwa kukifanya katika ulimwengu wa roho. Unapofunga, unapoomba, kuna nguvu unaiattract katika ulimwengu wa roho. Kuna mamlaka unaivuta. Kuna nguvu ya ajabu unayoipata, ambayo hiyo nguvu itakuwa inakutambulisha kwenye mazingira magumu yoyote unayoingia. Kuna mazingira wapendwa hayafunguki kirahisi. Kuna shida kwetu haziondoki kirahisi. Kuna aina ya addiction haiondoki kirahisi. Kuna aina ya watu hawataondoka kwenye maisha yako kirahisi. Kuna sehemu huwezi kufika ofisini kwako, unatamani cheo, una kila sifa, umeomba na kuomba, lakini nataka nikwambie leo kuna kufanya kitu nje ya utaratibu, kinyume na taratibu. Na siri moja hapo ni namna ya kujua namna ya kufunga na kuomba, kukikamata kitu ambacho unakitaka. Kuna muda sio swala la kusema nina vidonda vya tumbo. Kuna muda sio kusema kwamba kesho nina sherehe siwezi kufunga. Kuna muda sio swala la kujihurumia, ni muda wa kuhakikisha unaangalia picha kubwa unayoitaka, alafu unaitafuta katika kufunga na kuomba. Kuna muda tunaacha mazoea ya kusema nina dawa sio na kitu gani. Hapana, kuna Mungu anajua. Na ukitaka bato kubwa, anza kusema unafunga. Unaweza ukakaa na njaa kama hujafunga siku nzima na hutasikia njaa. Tangaza siku kufunga. Njaa inaanzaga saa 11:30 alfajiri. Alafu inakuwa kama inakupigia, ikifika saa 6 inauma. Ni kwa sababu gani? Ulimwengu wa roho unajua umuhimu wa kufunga, kwa sababu inajua kuna vitu hautaweza kuvikamata. Na tuko hapa, kuna watu mwaka umeisha hujawahi kufunga hata siku moja. Nataka nikwambie utaishi maisha fulani, inawezekana sio ya kimwili, hata ya kiroho. Kuna mamlaka utakuwa nayo na kuna mamlaka hutaweza kuwa nayo. Ni kwa sababu kuna vitu huvipati. Password lazima ufunge na nini? Na kuomba. Sikiza nikwambie, kuna vitu vingine, kuna nguvu zingine za giza, sio swala la kuombewa, ni swala la wewe kuwa dedicated in prayer and fasting. Nataka nikwambie, unaweza kuzunguka kwa watumishi wote Tanzania na duniani, vitu visisogee. Swala sio watumishi. Swala Mungu anataka commitment yako. Swala bado hujaweza kuattract ulimwengu wa roho. Kuna aina ya nguvu unatakiwa uwe nayo ndani. Na mtumishi anapolisema neno, neno lake atakalolisema liendane na nguvu ambayo ndani yako ipo. Sio kama naeleweka. Kuna aina ya maombi hata tufanye vipi kwako havitokei. Ni kwa sababu umeshaijua kweli. Unajua kuna tofauti ya mtu ambaye anaijua kweli na mtu asijue kweli. Neema zao ni mbili tofauti. Mtu ambaye bado hajaokoka, neema kwake inakuwa ni kubwa sana. Ndio maana huyo mtu anaweza kaja hapa kanisani, vitu vyake vikafunguka. Kuna siku kuna mtoto wangu mmoja nilikuwa namwombea, ameletwa na rafiki yake. Siku niliyomuombea ofisini, haikutumia dakika 10, alianza kupata simu ya vitu vyake vyote. Sio kama yuko hapo yule dada. Ananijua? Hayupo, sikumuona. Mwenzake aliyemleta ameshaokoka, amekaa hapa, vitu vyake kwake havisogei. Baba, baba, sasa mbona huyu kwake vimesogea, kwake havijasogea? Nikamwambia wewe umeshaokoka, unajua kweli, unajua namna ya kuomba. Hautavipata kirahisi. Yule ni mtoto kiroho. Mungu amefungulia hiyo neema kwake avipate kirahisi. Lakini wewe Mungu anajua unahitajika uombe, usitende dhambi, uwe mtakatifu. Unajua kila kitu. Neema yako na neema yake ni vitu viwili tofauti. Tulipokuwa kama watoto, Mungu alituchukulia kama watoto. Lakini tulipokuwa watu wazima, anaposema watu wazima sio umri, it's a maturity in spirit. Unajua kabisa hiki nikitenda madhara yake ni hivi, lakini bado unatenda. Wewe ni tofauti na yule anayetenda bila kujua na neema ya wokovu ndani yake. Sizungumzii, siongei na watu ambao hawajaokoka, hawamjui Mungu. Nazungumza na wewe ambaye unajua kweli.
Swala la kufunga na kuomba sio swala la option, ni swala la timetable yako kwenye maisha yako. Kama ambavyo unaweza kubadilisha nguo, unatakiwa na ratiba ya kufunga. Mwezi usiishe hujawahi kufunga. Kwa sababu hiyo kuna vitu vitatokea kwenye maisha yako. Anasema, akamwambia namna hii haiwezekaniki kwa neno lolote. Sikiza, namna hii haiwezekaniki hata ukiwekewa mikono. Namna hii haiwezekaniki hata ukipewa unabii, ila itawezekanika ukifunga na kuomba. Kwa namna hii haiwezekaniki hata ukitoa sadaka. Kwa namna hii haiwezekaniki ukifanya, haiwezekaniki. Mungu, Yesu anaongea, haongei na watu, anawaongea na wanafunzi wake ambao ametembea nao, wanamjua. Akienda kwa mataifa haongei hili neno. Anasema leteni wenye shida mbalimbali, leteni wagonjwa, nao watafanya nini? Watafunguliwa. Leteni wenye nguvu za giza, watakombolewa. Akienda kule, lugha anayoongea na mataifa ni tofauti na lugha anayoongea na watoto wake ndani. Lugha hii ninayoongea na wewe ni kwa sababu wewe ni msharika, wewe unasali reality. Nitaongea na wewe maneno magumu ambayo lazima uyafanye kama unataka kusogea. Kuna injili za kubembeleza, lakini kuna injili za kuambia ukweli ili uweze kusogea. Ninachotaka nikwambie leo, nitaongea na wewe ukweli. Bagia ni tamu, lakini kufunga ni tamu zaidi. Juisi ni tamu, lakini kufunga ni tamu zaidi. Ni kweli njaa inauma, lakini kama tunataka tusogee, tunataka tutusue, kuna namna katika ulimwengu wa roho lazima tuingie. Anasema sio kwa neno lolote, sio kwa nguvu yoyote, sio kwa uwezo wowote, sio kwa unabii wowote, sio kwa sadaka zozote, ila kwa kufunga na kuomba. Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, Biblia yangu inaniambia na Kornelio akiwa katika siku ya 4 ya kufunga kwake. Matendo 10:30. Biblia ya Kiswahili sometimes ukisoma haileti maana kama Kiingereza. Sikiza. Biblia ya Kiswahili inasema hivi, Kornelio akasema siku 3 zilizopita katika saa hii, yani saa 9, nilikuwa nikisali nyumbani kwangu, nikamwona mtu amesimama mbele yangu mwenye nguo zing'arazo. Si ndio hivyo hivyo na kwako inasoma? Matendo 10:30. Inasoma kama ya kwangu? Halo? Tunasoma tusome? Tunasoma. Anasema siku ngapi? Ya 3. Biblia ya Kiswahili ilivyoandika ni nzuri, lakini kuna kitu inaacha. Inasema Kornelio akasema siku 3 zilizopita. Twende kwenye King James Version. Inasema hivi, and Cornelius said, 4 days ago I was fasting until this hour. Sio siku 3, siku 4 zilizopita nilikuwa katika mfungo. Hey, hey. Sio siku 3. Biblia ya Kiswahili imesema siku 3, sio walituzitoa wapi? Lakini Kornelio anasema hivi, nilifunga siku 4 zilizopita mpaka leo umekuja wewe Petro. Kama usingetokea bado ningeendelea kufunga mpaka nione umetokea. And it was a dry fasting. Ingawa alikuwa anatoa sadaka, lakini Biblia inasema hivi, kuja kwa Petro, kufunguka kwa macho yake kuona vitu ambavyo wengine havione, haikutokea kwa sababu tu alitoa sadaka. Kuna pati tunaisomaga ya Kornelio kusema sadaka zake zikakumbukwa, lakini kuna pati kabla hajatoa sadaka kuna kitu Kornelio alifanya. Kuna kitu Kornelio alikuwa na push kiweze kutokea. Kuna kitu Kornelio alikuwa anakilazimisha kiweze kutokea. Yes, alitoa sadaka mpaka Mungu akasema, Kornelio, sadaka zako na nimeziona, nimezikumbuka. Lakini kabla sadaka hazijakumbukwa, kuna kitu Kornelio alipushi zaidi. Kitu gani? Aliingia kwenye maombi ya kufunga. Siku 4 mwanaume hali kitu. Siku 4 yuko tu kuomba. Brahma shibradiaba kosha tayamanda. Ana push vitu ambavyo havijawahi kutokea viweze kutokea kwake. Anasikia watu wamejazwa na roho, kwake hawajawahi kujazwa na roho. Anamwambia Mungu, sitafungua, sitakula kitu mpaka na sisi tumejazwa Roho Mtakatifu. Kumbe kuna kitu unaweza ukademand kwenye ulimwengu wa roho, sio tu kwa kuombewa, wewe mwenyewe ukaamua kwamba Mungu, usipofanya sifunguli mpaka kimetokea. Kwa namna hii havitokei, bali kwa nini? Kufunga. Leo andika vitu ambavyo havijawahi kutokea kwenye maisha yako. Halo? Andika vitu ambavyo ulitamani vitokee havijawahi kutokea. Alafu ingia.
Achana na vitu vidogo vidogo. Kuna vitu nimeomba vitokee, matokeo yaje hayajawahi kuja. I'm giving you the password. It's only by fasting and what? And prayer. Anasema siku ya 4 mpaka muda huu unaingia Petro, ndipo nitaacha kufunga. Lakini siku aliyofunga kuna kitu kikatokea. Kwanza akamwona mtu amesimama mbele yake mwenye mavazi ya kung'aa. Akamwona mtu amesogea mwenye mavazi ya kung'aa. Maanake tunapofunga tunakuwa introduced kwenye ulimwengu wa roho. Mimi nime practice. Anayefunga na asiyefunga uwezo wao wa kiroho ni vitu viwili tofauti. Tena ukisogea zaidi, anayefunga kavu siku moja au mbili au tatu au wiki, nguvu yake ya kiroho ni tofauti na mtu mwingine. Unasemaga ndoto zimekata au uotagi, sio. Funga uone kama ndoto hazijarudi. Nguvu anayotembea nayo mtu ambaye amefunga 3 kavu, 4 kavu, 5 kavu, ni lazima vitu vya kiroho vitokee, kwa sababu kuna namna umeingia rohoni. Asiyeweza kula na kunywa ni roho peke yake. Wewe umegeuka, unakuwa sio mwanadamu, unakuwa ni roho. Kwa hiyo unapoingia, unaingia katika ulimwengu wa roho, unaanza kuona vitu ambavyo spirit, roho peke yake ndio vinaweza kuona, sio wanadamu. Mwanadamu gani unaweza kukaa siku 3 hujala chochote, afu useme ni mwanadamu wa kawaida? Sio wa kawaida. Wewe umegeuka, mwili umetoka, umekuwa mtu wa kiroho sasa. Kuna ulimwengu mwingine unaingia ambao wengine hawana. Sikiza, Yesu miaka yake yote 30 hakuwahi kuingia rohoni. Siku aliyofunga siku 30 automatically akaingia rohoni, alafu akamuona shetani live. Unajua tunaonekaga kuna zile sinema tunaonaga nyoka Alafu tunaonaga kama ni jangwani hivi. Wanapozungumzia hawazungumzii ulimwengu wa damu na nyama, wanamzungumzia Yesu akiwa ameingia ulimwengu mwingine. Kwa sababu siku 30 kwa mwanadamu sio kawaida. Musa naye alifunga siku ngapi? 40. Aliposhuka alikuwa anang'aa mpaka watu wanamkimbia. Wanamwambia Musa, chukua nini? Kitambaa, jifunike tusikuone, kwa sababu unang'aa. Amepata wapi siri? Ni kwa sababu aliingia sehemu ambapo wanadamu hawezi kuingia. Leo unapotoka hapa, weka kwamba Mungu, huu mwaka unaoanza sitakuwa kawaida, nataka kuwa mtu mwingine wa kiroho. Nataka nitembee na mamlaka ambayo wanadamu hawatembei nayo. Nataka niingie kwenye level ambayo wanadamu hawaingii. Nataka niingie sehemu nikisema tokea vinatokea. Nataka niingie kwenye level nikisema iwe inakuwa. Nataka niingie kwenye level nikisema lazima nipate, napata. Ni kwa sababu kuna level nimeingia ya kiroho ambayo wanadamu hawajaweza kuingia. Otherwise unataka kuwa Mkristo wa kawaida, kuwa Mkristo wa kawaida. It's okay. Ishi maisha ya kiroho ya kawaida. Njoo kanisani, ombewa, pata sakramenti, toa sadaka, nenda nyumbani. Sikufundishi uwe Mkristo wa kawaida, na kufundisha uwe Mkristo mwenye nguvu za Mungu, mwenye mamlaka ya Roho Mtakatifu, mwenye uwezo wa kuita vitu vya kiroho na vikakusikia. Mtu ambaye atakuwa na uwezo wa kusimamisha mvua ikasimama. Mtu ambaye ana uwezo wa kusema jua simama likasimama. Mtu ambaye anaweza kaiombea afya yake. Mtu ambaye anaweza akatabiria kesho yake. Mtu ambaye anaweza akaiona kesho akiwa leo na akasema kitatokea hiki na hiki na vikatokea. Haiwezekaniki bali kwa kufunga na kuomba. Kuna muda kwenye story ya Esther ambayo tulisoma last week, kuna muda Mordekai na Esther wakaingia katika adhabu nzito, kwa sababu kuna mtu anaitwa Haman alipewa nafasi ambayo Mordekai alitakiwa kupata. Wakati watu wanapanga namna ya kumuua mfalme Ahasuero, Mordekai alisikia akamwambia Esther. Esther akaenda kumwambia mfalme. Alafu cha ajabu, aliyepewa nafasi sio Mordekai, akapewa mtu anaitwa Haman. Biblia anamuita adui wa Wayahudi. Nisomee Esther 3. Nisomee kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 6. Hiyo historia.
Esther 3
1 hadi 6.
Baada ya hayo mfalme Ahasuero alimwongezea cheo Hamani bini Hamedatha Mwagagi, akampandisha akamweka kiti chake juu ya maakida wote waliokuwa pamoja naye.
Nao watumishi wote wa mfalme walioketi mlangoni pa mfalme wakainama na kumsujudia Hamani, maana ndivyo alivyoamuru mfalme kwa habari zake. Bali Mordekai hakuinama wala hakumsujudia. Basi watumishi wa mfalme walioketi mlangoni pa mfalme wakamwambia Mordekai, mbona wewe waihalifu amri ya mfalme? Ikawa waliposema naye kila siku asiwasikilize, wakamwarifu Hamani, ili kuona kama mambo yake Mordekai yatasimama, maana alikuwa amewaambia kuwa yeye ni Myahudi. Hata Hamani alipoona kwamba Mordekai hainami wala hamsujudia, alighadhabika sana. Akaona nishani kumtia mikono Mordekai peke yake, maana wamemjulisha kabila yake Mordekai. Kwa hiyo Hamani alitaka kuangamiza Wayahudi wote waliokuwa wakikaa katika ufalme wote mzima wa Ahasuero, yaani watu wake Mordekai.
Sikiza. Hamani akapata nafasi. Yaani wewe umefanya kitu chema, ulitakiwa upewe wewe, anapewa adui yako. Habari anasema baada ya mambo hayo, mambo gani? Baada ya mfalme kujua kuna watu wawili walitaka kutengeneza njama kumuua, akawaua. Ilitakiwa aliyeleta taarifa apewe nafasi. Alafu ghafla anapewa nafasi mtu mwingine, na ni nafasi ya juu, watu wote wanatakiwa kuwa chini yake. Mordekai ni mtu anayemjua Mungu. Mordekai ni mtu wa taifa la Mungu na amefanya kazi, ameleta taarifa, alitakiwa pawe yeye, alafu ghafla vitu vinabadilika. Sikiza, kuna namna katika ulimwengu wa roho usipoweza kuiombea nafasi yako, usipoweza kuiombea kesho yako, usipoweza kuifungia kesho yako, kuna watu wanakuja kuichukua kirahisi. Humuoni Hamani akifanya chochote, ila unamuona Hamani akichukua nafasi ambayo Mordekai alihangaikia siku nyingi. Unajiuliza imekuwaje huyu naye wa darasa la 7 amechukua nafasi yangu mimi na masters. Sio swala la elimu. Kuna kitu kinachoendelea katika ulimwengu wa roho ambacho usipopambana nacho watu watachukua vitu vyako. Unajiuliza vinapoteaje poteaje? Sio swala la ulinzi, sio swala la uwezo, ni swala katika ulimwengu wa roho umejipangaje kushindana na watu ambao wana roho za kina Haman, wanaitwa kina Agagi. Ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka kuna mfalme anaitwa Agagi, si ndio? Ambao asili yao ni wa Amaleki, walikuwa wanawazuia Israeli wasifike Kanani. Means siku zote yuko Muagagi, yuko Muamaleki, anaangalia Kanani yako afu anakuzuia usiweze kuifikia. Swala kujiuliza kwa nini hakutafutwa mtu mwingine, akatafutwa yule yule miaka na miaka iliyopita alikuwa anawazuia katika njia yao kufika Kanani. Means katika ulimwengu wa roho wanajua ili waweze kukuzuia kuna tabia wanaleta kwako. Wakiona unataka kusogea sehemu wanaleta ulevi, unaibuka. Wakitaka usogee wanaleta tabia ya wizi, inaibuka. Anawezekana asiwe Agagi ukamuona, usimuone Hamani, lakini kuna tabia za kina Hamani zitaingia kwako. Kuna vitu vitaanza kukuzuia usifike kwenye level ambayo unatakiwa kukaa. Siku zote nawaambia kuna tabia iliyojificha ndani yako, sio kwamba haipo, inakusubiria sehemu. Isikie neno la wewe kutaka kuteuliwa, isikie neno la wewe kutaka kuingia kwenye ndoa, isikie neno la wewe kutaka kusogea. Hiyo tabia imejificha, inakuinda. Nasikiza nikwambie, kuna vitu viko ndani yetu, sio kwamba vimekufa, vipo. Njia pekee ya kuvishinda is by fasting and praying. Narudia tena, kuna tabia hata uombewe vipi haitoki kwako. Hata uwekewe miguu, zikachukuliwa nywele zikawekwa kwako, ukawashwa moto kwenye kichwa chako hadi pakatoka upala, ukatoa na sadaka kedekede. Kuna vitu havitoki kwa kuwekewa mikono. Kuna vitu lazima mwili wako uhusike kuvitoa. Watu wengi mnakuwaga disappointed mkisikia mchungaji wenu kuna kitu amekifanya. Uongo kweli? Ai, hadi pastor wangu kafanya. Kwa nini unakuwa disappointed? Kwa sababu kuna sehemu ulimweka ambayo yeye hakujiweka. Si ndio?
Kuna sehemu ulikuwa unamuona kwenye ulimwengu wa roho amesogea, lakini yeye ndani yake alikuwa anajua kabisa kuna kitu kinanisumbua, na nisipoomba kwa nguvu, nisipotafuta nguvu ya Mungu, hiki kitu hakitoki. Daudi anasema kwenye Zaburi ya 51, anasema na uovu wangu u mbele yangu nini? Daima. Uovu unanisogelea, uovu unanisogelea, kuna kitu kinanibana. Ingawa ni mfalme, nimepakwa mafuta, nina Mungu anasema a man after my own heart, vyote, lakini kuna uovu. Inakuwaje mtu aliyepakwa mafuta analalamika hadi anaandika? Inakuwaje? Means kuna kitu hajakifanyia kazi. Sikiza, ukitaka kuwa kawaida ishi kawaida, ila kama unataka kusogea kiroho, kama unataka kuona mahusiano na huyu Mungu, lazima uvitoe vitu ambavyo viko ndani yako, otherwise kuna nafasi hautaweza kukaa, kuna mamlaka hautaweza kuishika. Biblia inasema Haman akachukua nafasi ya Mordekai, hafu umuoni Mordekai tena. Na Haman alipochukua kitu cha kwanza, anataka watu wote wamsujudie. Watu wote wamsujudie. Mordekai akasema sitakusujudia Haman, kwa sababu nataka kumsujudia Mungu peke yake, sio mwanadamu. Ingawa umechukua nafasi yangu, lakini huwezi kuchukua nafasi ya Mungu wangu ndani yangu. Hey. Hello? Sikiza, katika vitu unavyotakiwa kulinda, linda nafasi ya Mungu kwenye maisha yako kuliko kulinda nafasi ya mwanadamu kwenye maisha yako. Linda nafasi ya Mungu kwenye maisha yako kuliko kulinda nafasi ya kazi kwenye maisha yako. Linda nafasi ya Mungu kwenye maisha yako kuliko kulinda nafasi ya bosi wako kwenye maisha yako. Linda nafasi ya Mungu kwenye maisha yako kuliko kulinda nafasi ya biashara kwenye maisha yako. Mungu akiondoka kwenye maisha yako, msaada wa Mungu haupo tena, utakuwa unashindana wewe mwenyewe. Mordekai akasema mmechukua nafasi yangu sawa, lakini hamwezi kuchukua nafasi ya Mungu wangu. Sitamsujudia Haman, ila nitamsujudia Mungu wangu. Na sitaisema sirini, nitaisema waziwazi mkiwa mnanisikia. Mordekai, mimi sitakusujudia Haman, nitamsujudia Mungu. Sikiza, kuna muda wawe wanajua kwamba wakipanga watakavyopanga wasiiguse Jumapili yako. Kuna muda hata wafanye hivi watasema huyu jamaa muda wake na Mungu ukifika yuko tayari kuacha vitu vyote. Kuna watu wawili, kuna imani mbili nazipenda, siwezi kuzitaja kwa jina. Kuna imani wanasaligi Ijumaa, hata wapange vipi, ikifika muda wao wa swala watafunga na maduka. Ni kwa sababu gani? Wanajua nguvu yao ya kusogea sio ninyi wateja. Ondokeni wote, lakini mwacheni Mungu wao. Wanajua nguvu yetu ya kusogea ipo kwa Mungu ambaye ndiye amenipa hivi vyote. Na kuna wengine wanasaligi Jumamosi, wale jamaa hata chuoni ukiona mtihani wanajuaga fulani hawatafanya mtihani, watakuwa wako kanisani kwa Mungu wao. The level of obedience. Alafu kuna sisi ambao tunasali Jumapili. Sasa hivi tu kuna saa unaiangalia, muda umefika uondoke. Inuka nenda. It's not about me. Nenda. Ni kwa sababu gani? Haujajua umuhimu wa Mungu kwenye maisha yako. Haujajua namna Mungu ambavyo anaiprotect afya yako. Alafu ndo wa kwanza ukipigwa kutafuta watumishi. Unamtafutaje mtumishi ambaye anatumika na Mungu wakati Mungu wake humtaki? Hebu tubadilishe mtazamo, tuwe serious na huyu Mungu. Unaposema nimeidedicate Jumapili kwa ajili ya Mungu, tuone umededicate Jumapili kwa ajili ya Mungu. Kwa sababu unapotengeneza mahusiano ya Mungu ndipo Mungu anaachilia nguvu ndani yako. Ile nguvu ndio anasema ndiye atupae nguvu ya kupata nini? Utajiri. Kwa hiyo sio nguvu yetu, ila yuko ambaye anaizalisha hiyo nguvu ndani yetu. Yaani ndani yako kuna kiwanda ambacho kina mashine lakini hakina mtu. Mungu ndio yeye wa kuwasha, alafu hiyo nguvu ndani yako inaanza kufanya kazi. Mordekai akasema sitasujudu. Fanya chochote Haman, I'm ready for it. I will never bow down for you. Nitamsujudia Mungu pekee. Sema kuanzia leo sitasujudia wanadamu, wala sitasujudia vitu, wala sitamsujudia mtu, nitamsujudia Mungu pekee. Ukisema iseme kutoka moyoni, alafu weka agano na Mungu. Biblia inasema Hamani akachukia, akasema Lazima nimtende ubaya Mordekai. Sikiza, alafu akaendelea akasema hivi, sio Mordekai tu, na familia yake na ukoo wake na taifa lake pote duniani. Kwa sababu ya kosa la mtu mmoja, watu wote wa nchi, watu wote wa familia wanaingizwa kwenye adhabu. Kuna mtoto amezaliwa leo ni Myahudi, anaingia kwenye adhabu ya kuuawa, sio kwa sababu ametenda kosa, ila kuna mtu anaitwa Mordekai kwenye nafasi ya kifalme alitenda kosa. Narudia tena, kwenye familia zetu sisi muda mwingine tunaingia kwenye adhabu ni kwa sababu kulikuwa na mtu kwenye familia yetu huko nyuma alikuwa katika level ya kimamlaka ya kiroho. Kuna mistake alifanya. Ile mistake haikuishia kwake, ilikuja mpaka uzao wake. Biblia inasema hivi, Haman akasema taifa lote la Wayahudi lazima wauawe. Sio kwa sababu wametenda dhambi, ila kwa mtu mmoja anaitwa Mordekai aliwaingiza katika kosa. Kosa gani? Hakutaka kumsujudia. Kuna watu tuna suffer consequences za babu zetu. Ni kwa sababu babu yetu aliambiwa alete mbuzi mweupe, akupelekaga mbuzi mweupe. Ni kwa sababu kuna sherehe itokeaga kijijini kwetu, babu akaiba pombe ya baba yake. Baba yake akamlaani yeye na uzao wake wote. Sikiza, makosa yanatupelekeaga kuwa na adhabu za kifamilia sio makubwa, ni vikosa vidogo vidogo. Kuna dada nilikuwa nafanyaga naye maombi, huo ugonjwa unawatafuna watoto wote wakifikia huo umri, nadhani ni mwaka jana, wakifika tu umri wa miaka 35 40, lazima huo ugonjwa uweze kuwatafuna, lazima. Wakati wa maombi kuna kitu kikatokea. Akasema baba yake alikuwa tajiri sana. Alipokuwa tajiri sana, baba yake alikuwa ana mganga wake. Na muulize historia akirudi, ufahamu wake ukirudi. Huyo mganga wake alikuwa, sitaki kutaja huo mkoa, huko kwenye huo mkoa. Na yule mganga akamsababishia asogee, lakini kuna hela alikuwa anamdai aweze kumrudishia kama sadaka. Huyu mzee hakuwahi kurudi. Huu ugonjwa haujaanzia kwake. Baba yake alikufa na huu ugonjwa, na kwa sababu hiyo huyo mganga mpaka kesho alitamka ugonjwa huu uliomuua baba yake utaenda mpaka kwa vijukuu na vijukuu vyake. Ni adhabu iliyotolewa, ni kwa sababu tu baba hakumlipa mganga kilichokuwa kinastahili kulipwa. Sasa hiyo ngoma unadili nayo vipi? Tumtafute mganga tumpe chake ama tunafanyaje? Na ngoja nikwambie, katika ulimwengu wa roho kuna vitu ambavyo ni principle, kuna vitu ni kanuni. Ulimwengu wa roho unaheshimiana. Yaani Mungu anapoona miungu mingine kuna principles zinambana Mungu, lazima iheshimu. Na ile miungu na yenyewe Mungu akifanya sawasawa na taratibu za kiroho, na yenyewe inamheshimu Mungu. Halo? Wakati Mungu anataka kuwatoa wana wa Israeli Misri, Biblia inasema hivi, nataka kutoka, sikumbuki ngapi, Deuteronomy. Akasema hivi, na Mungu akawaambia chinjeni, mtoe damu. Anasema walipochinja, anasema ndipo nitakapoihukumu miungu ya Misri, ndipo mtakapotoka. Maanake Mungu anajua bila sadaka kuachiliwa hawa miungu sina uwezo wa kuwatoa watoto wangu. Ni lazima nitoe sadaka ili waweze kupokea. Wakipokea nitakuwa nina mamlaka na nina haki ya kuambia waachieni watoto wangu, kwa sababu kuna sadaka mmeshapokea. Kuna vitu sio swala la kuomba. Wana wa Israeli waliomba miaka 400 watoke, hawakutoka. Ni kwa sababu kulikuwa wanaomba tofauti na Mungu anavyotaka. Kwanza muda hujafika, lakini hawawezi kutoka kikawaida mpaka waweze kuachilia, tunaita nini? Ransom kwa Kiswahili tunahitaji fidia, eh? That's why we take our children to international school, because there is a place we need them. Ndio? Na ndio maana tuna Mama Weja ana Amnesty International School. Sikiza ngombe, wewe usikomae watoto wako wasome kama wewe ulivyosoma. Umesoma huko, unataka mtoto wako naye asome huko. Nyanja na dunia imebadilika, atakuwa wa mwisho kwenye kila kitu. Sio kama unanielewa? Wewe mpeleke international school hata kama za bei rahisi, atasema tu the ze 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 ze. Wengine tulianza kujua ze na the ni tofauti tulipokuwa form 4. Mpaka leo tukiwekwa kwenye interview, yani tunaangaliana chini na tumesoma mpaka chuo kikuu. Ni kwa sababu msingi ulikuwa nini? Mbaya.
Usitake ulipopita wewe miaka 40 nyuma mtoto wako apite. Mpeleke kwenye shule. Na shule moja ile pale Amnes International School. Sini ya humu humu ndani. Nataka niongelee wapi? Vya kwetu tunavilinda wenyewe. Kuna mafundi humu. Chukua mafundi wa ndani. Kuna wajenzi humu, chukua. Kuna suppliers humu ndani, chukua humu humu ndani. Unataka kwenda wapi? Hii hela izunguke humu humu. Nisingie huko, twende kwa Mordekai. Biblia inasema hivi, Mordekai akakataa. Alipokataa, taifa zima likaingia. Sasa Haman was very smart. Haman anajua siwezi kuadhibu hawa, lazima nitengeneze kisa kwa mfalme ili mfalme aweze kunipa ruhusa niwaue. Nguvu za giza ama wewe katika ulimwengu wa roho, kufunga na kuomba kwako ni kwa sababu upate mamlaka ya kuweza kudemand vitu vitokee. Sio kama naeleweka. Ulimwengu wa roho ili uweze kukutambua na kukupa nguvu na mamlaka, ni lazima kuna vitu vitatu au viwili viweze kutokea. Kitu cha kwanza, inahitaji commitment yako. Commitment ipo kwenye nini? Kwenye kusali, kuomba, kufunga. Ni lazima kama unataka ulimwengu wa roho uweze kukupa nguvu. Inahitaji mahusiano wewe na yeye. Kitu cha pili, wanataka sadaka. Sadaka ni level ya kuweka moyo wako. Anasema hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Kwa hiyo wanataka sadaka yako ili waweze kukamata moyo wako. Ukiwa umefanya hivi vitu viwili, kuna nguvu katika ulimwengu wa roho ambayo utakuwa umeattract, ambayo hiyo nguvu itakuwezesha kufanya chochote. Mordekai alipoona anataka kuweza kuwaadhibu wa watu, alitafuta neno la mfalme. Na ukisoma hapo katika mlango wa 3 mstari wa 9, kuna kitu Mordekai akaenda kuofa kwa bosi wake. Akasema kuna taifa linafarakana na amri zetu, akawachunganisha. Lakini akamwambia mfalme, ukinipa ruhusa ya kuliangamiza ili taifa, nitalipa ama nitakupa tani milioni 10 au ngapi? Talanta 10,000 za silver, za fedha. Kiza anasema nikiweza kuwaondoa hawa watu ambao hawataki kunisujudia kwa amri yako mfalme, nitalipa, nitakupa kwenye hazina ya mfalme, nitaweka talanta 10,000. Sasa nikatafuta hiyo talanta 10,000. Alafu mfalme akasema hivi, nimekupa amri. Alafu akatoa na pete yake mfalme akampa Mordekai. Akamwambia nenda kafanya unachokitaka, angamiza hili taifa. Swala kujiuliza, mfalme anapata wapi nguvu ya kuangamiza taifa? Kwa sababu mtu mmoja amekataa kumsujudia. Si amwadhibu mtu mmoja? Kwa nini watu wote? Kuna level ya sadaka mfalme amepokea. Hiyo level inasababisha wewe uweze kuangamia hata kama hauhusika. Narudia tena. Taifa zima linaangamizwa kwa sababu ya Mordekai. Sio kwa sababu ya Mordekai peke yake, ni kwa sababu kwa level ya sadaka ambayo Haman aliweza kumpa mfalme, alisema nenda. Ukisoma tani 10,000 unaona ni ndogo eh? Tani 375 za silver. Sasa kwenye Biblia ya Kiingereza za Message Bible inaelezea kiwango cha zile deposit ni tani 375 za silver. Ukizitafuta hela yake ya sasa hivi nilitafuta hizo tani 375 za silver sasa hivi kwenye current market sasa hivi ni dola milioni 222. Tunazungumzia bilioni 800 au 700 huko ukizichange kwa Kiswahili, kwa hela zetu za madafu. Mtu anaenda anasema nataka niliangamize hili taifa, lakini mfalme ukinipa hii ruhusa kwenye akaunti yako mfalme nitaweka bilioni 500, bilioni 700, nipe ruhusa niwaangamize hao watu. Sio kiwango kidogo. Ulimwengu wa giza, they are so much focused na kitu anachotaka kumharibia mtoto wa Mungu. Sikamwambia watu wanaenda kwa waganga, ukiona sadaka wanazitoa kwa ajili yako usiweze kukalia kwa kitu, ni nyingi kuliko sadaka ambayo unamtoaga Mungu wako. Narudia tena, sacrifice wanaotoa watoto wa giza kwa ajili ya wewe uweze kupotea. Ukisikia sadaka wanazitoa, kuna watu wanatoa mpaka mama zao ili wewe ufukuzwe kazi. Kuna watu wanatoa wajumba zao ili wewe ufe.
Kwa sababu wewe unasababisha disaster kwenye hiyo ofisi. Alafu wewe kwanza una mahusiano na Mungu, lakini kiwango chako cha sadaka unatoaga change baada ya kupanda daladala. Ni sawa kama level yako ya kubarikiwa iko hapo, lakini level yako ya kubarikiwa na kiwango unachotoa haviendani. Sikiza, narudia tena. Vitu vingi katika ulimwengu wa roho ukitaka kuheshimu commitment, aina ya sadaka unayotoa. Toa kutokana na Mungu alivyokubariki. Usitoe zaidi wala pungufu. Kila mtu atende sawa sawa na Mungu alivyofanya, alivyombariki. Ni sawa kuna mtu akitoa 1000 anamwambia Mungu, hii ndio hela yangu ya mwisho niliyokuwa nayo. Hii ndio ulionibariki kwa wiki, Mungu nitatoa. Lakini kuna watu wanabarikiwa millions of millions na kiwango chake anachokitoa ni kidogo. Unataka hiyo madhabahu iweze kukulinda wewe. Bado level of commitment haijaja. Mungu alipotaka kurudisha mahusiano na sisi, kitu cha kwanza alichokitoa, alitoa kitu cha pekee alichokuwa nacho. A level of commitment. Na mfalme alipoandika barua zikasambazwa duniani kote, hadi Esther mke wa mfalme akasikia kwamba tunaenda kuuawa. Ilikuwa ni mwezi wa Nisani, mwezi wa kwanza. Zikaandikwa barua kusema ikifika mwezi wa 12 lazima watu wote wa Israeli wafe. Katika ulimwengu wa roho kuna time limit ya wewe kuletewa mabaya. Katika ulimwengu wa roho hawafanyi tu kazi. Wanajua ikifika mwezi wa 12 lazima kwenye hii familia watoto wafe. Kwa sababu kuna kiongozi ametoa order, msiwaue sasa hivi. Subirini mwezi wa 6. Inawezekana unaishi, lakini nataka nikwambie katika ulimwengu wa roho umewekewa time limit. Wanasema ajali yake itatokea mwezi wa 3, atakuwa amepanda basi. Hilo basi watu wote watapona, lakini yeye atakaa dirishani, atachomwa na kisu, na nini, na chuma. Tutakuwa tumemchukua maisha yake. Wakati Haman anaandika barua, ilikuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka, mwezi wa Nisani wanasema, lakini ulipofika mwezi wa 12 wakasema barua zote ziandikwe kwa dunia nzima, popote alipo Myahudi, ikifika tarehe 13 ya mwezi wa 12 lazima afe. Kwa hiyo barua zilikuja kwa kila aliyeokoka. Kuna nyaraka katika ulimwengu wa roho tusipozitafuta na kufuta, wametuwekea. Lazima ikifika mwezi wa pili ajali itokee. Lazima kufilisika kwake kuwe mwezi wa 5. Lazima kufukuzwa kwake kazi kuwe mwezi wa 7. Katika ulimwengu wa roho kuna taarifa za watoto wa Mungu kutaka kufutwa, kuondolewa. Na ndio maana nasema uwe serious na Mungu ili uweze kuona siri zilizofichwa rohoni, ili uweze kutoboa. Ni maombi yangu asubuhi ya leo, Mungu akakupe macho ya kuona kila taarifa mbaya ambayo umewekewa katika ulimwengu wa roho. Chochote ambacho adui amekipanga kiweze kutokea katika mwezi wa 12 kisitokee katika maisha yako. Mauti yoyote ambayo imeachiwa katika ulimwengu wa roho, ukawe na uwezo wa kuona na kuipangua. Kila taarifa mbaya ambayo imeshategwa kwa ajili yako, ukaione na kuitoa katika jina la Yesu Kristo. Sikiza, fuatilie. Esther ni mke wa mfalme, hana mamlaka ya kuzuia. Na Biblia ukisoma inasema hivi, wakati Haman anasema hayo maneno, Esther alikuwa yuko mbali na mfalme siku 30. Alikuwa hayuko karibu na mfalme wakati habari inaletwa. Alikuwa yuko mbali na mfalme. Mfalme hakuwepo katika nyumba ya Esther. Mfalme alikuwa katika nyumba nyingine. Siku 30 hajamuona Esther. Jambo baya linalotakiwa kutokea kwako likitaka kutokea, kitu cha kwanza, watu wote ambao ni watu wako wa karibu wanawekwa mbali na wewe. Halo? Kuna watu ambao wanakuleteaga taarifa, mara nyingi wanazibuaga masikio, hawawezi kupata taarifa. Ulikuwa ni mtu wa kusali, unawekwa mbali na kanisa, unawekwa mbali na madhabahu, unawekwa mbali na msaada wako, mbali na wewe, kwa sababu kuna kitu cha hatari kinaenda kutokea. Wakati vitu vinatokea, Esther hakuwa na mfalme. Wakati Haman anaongea na mfalme, Esther hakuwa na mfalme. Kwa hiyo mipango inaendelea. Esther ingawa ni mke wa mfalme, lakini Esther Myahudi hana taarifa kwamba kuna mambo mabaya yanaenda kutokea kwa Israeli wote.
Kitu cha kwanza adui akitaka kukupiga, anakutenga na cycle ambayo ina nguvu ya Mungu na wewe. Kitu cha kwanza, cha pili ambacho adui akitaka kufanya, anakutoa kwenye kanisa ambalo lina nguvu ya Mungu. Kitu cha tatu, anakutenga na maombi. Unakuwa sio mtu wa kuomba tena. Kuna watu nikiwaambia ninawaona, kuna mwezi hujaomba sasa hivi. Kuna maombi mawili unafanya. Ukiwa unaomba chakula, Baba asante kwa sababu ya chakula, kibariki, kilinde, amen. Ombi la pili kwenye neti unasema Mungu nilinde. Mimi ni mtoto wako, unanijua. Umeniumba wewe, nikifa unanipokea, lakini naomba nisife sasa hivi. Basi umelala. Ukisikia ibada utasema nitaangalia online, na huko hapa hapa Dodoma. Tukisema njoo tuombe kwenye mifungo, huji kuomba. Kazi imechukua nafasi ya Mungu. Uchovu imechukua nafasi ya Mungu. Sikiliza, sio wewe. Kuna taarifa itatoka ya wewe kutaka kuuawa kwa sababu haupo kwenye madhabahu, kwa sababu haupo kwenye maombi, linatokea na linakufyeka vizuri. And yet umeokoka. Mungu sio mtu wa betting. Unajua betting? Nipate nisipate. Ndio ni ndio, hapana hapana. Biblia inasema hivi. Mordekai akamwambia Esther, wakasema tufanye nini? Kuna kitu nakipenda walifanya. Wakatafuta njia zote wakashindwa. Esther akawaambia kitu kifuatacho. Kindo cha kupenda tusome. Nifungulie Esther 4:16. Fungua Esther mlango wa 4 mstari wa 16. Kuna kitu akakifanya baada ya njia zote kushindikana wasiuawe.
Esther 4:16. Uende ukawakusanya Wayahudi wote waliopo hapa Shushani.
Sikiza, anasema nenda. Esther anamwambia Mordekai, nenda, hili jambo hatutaweza kuliondoa. Nenda kakusanye Wayahudi wote, nenda kakusanye Wakristo wote, nenda kakusanye wapendwa wote, nenda kawaambie Godfrey, Wakristo wote siku ya leo Jumapili. Nenda kawaambie.
Mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana.
Sikiza, Esther anatoa anasema hivi, vya namna hii haviwezekani bali kwa kufunga na kuomba. Tunataka kupindua neno la mfalme alilompa amani. Haitawezekana kwa sababu sisi ni Wayahudi. Haitawezekana kwa sababu mimi ni mke wa mfalme. Anamwambia Mordekai, nenda kawaambie asikosekane hata Myahudi mmoja. Tufunge na kuomba usiku na mchana. Means kufunga tatu kavu haikuanza kwetu. Miaka elfu na elfu kuna viumbe wawili wanaitwa Mordekai na Esther, walijua siri ya kufunga na vitu vitokee rohoni. Mimi naambia katika watu tutakaochomwa mbinguni, sisi wa Agano Jipya tutachomwa kuliko Agano la Kale. Kwa sababu Agano Jipya tuna neema na tunajua kweli, lakini hatutendi kweli. Esther anamwambia Mordekai, sikiliza, kwa amri ya mfalme, hata nitumie cheo changu, mimi ni mke wake, tunalala kitanda kimoja, haiwezi kubadilika. Itaweza kubadilika kwa kitu kimoja, tukifunga kwa kumaanisha na tukiomba kwa kumaanisha. Watu wote ambao tupo kwenye hii adhabu, watu wote ambao tunateswa na hii tatizo, watu wote ambao tunateswa na hili jambo, tukifunga na kuomba kikweli kweli, nini kikatokea? Endelea.
Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie.
Sikiliza, anasema tukifunga ndipo nitaenda kinyume na taratibu za mfalme. Kuna taratibu nitazivunja, lakini siwezi kuzivunja mpaka tumefunga kwanza tatu kavu. Kuna namna mfalme akiwepo hawaruhusiwi kuingia mpaka mfalme akukuita. Ukiingia kama mfalme hajakunyoshia fimbo yake ya dhahabu unakufa. Esther anasema kabla sijaingia kwa mfalme, kwa sababu hayuko nyumbani siku 30, yuko sehemu, siwezi kwenda. Nikienda bila kuniita ananiua. Ni taratibu za wafalme. Anasema kabla sijaenda nataka nipate kibali kinyume na taratibu.
Ili nitakapokwenda niweze kwenda. Sikiliza, vita inapotokea ofisini kwako, vita inapotokea kwenye ndoa yako, vita inapotokea kwenye familia yako, unaanza kuongea ama kwanza unarudigi kuomba kabla hujaongea? Matatizo yanapoibuka, unaanza kutafuta solution ya matatizo ama unarudi kwanza kuomba? Sikiza watoto wa Mungu, chochote unachokiona kinatokea duniani hakijaanzia duniani, rohoni kinajulikana. Usipoweza kupambana rohoni, mwilini havitokei. Hawa jamaa wakafunga siku tatu. Siku tatu wanafunga na kuomba. Hawali chochote. Myahudi yote, hata mtoto akiwa mchanga hatokula. Tuone kama atakufa. Na Biblia inasema hakufa hata mmoja. Hata kama mtu alikuwa anaumwa, hakunywa dawa siku tatu. Level of commitment. Wanafunga na kuomba. Wanafunga na kuomba. Mungu, legeza moyo wa mfalme. Tunajua adhabu imeshatolewa. Tuna miezi 12 kabla hatujauawa. Hatuna haja kufunga miezi 12, tunafunga siku tatu tu. Mungu, tunataka majibu. Kuna vitu kwenye ulimwengu wa roho haviwezi kutokea kirahisi. Hata kama vimeshapanga, una mamlaka ya kuvipangua ukifunga na kuomba. I'm telling you. I'm telling you. Kuna nguvu unayoitafuta. Hey. Unakuwa mnyenyekevu mbele ya Mungu mpaka kwenye mlo wako wa siku. Mungu anasema huyu jamaa lazima nimpe nguvu. Lazima niachilie nguvu. Biblia inasema walipofunga na kuomba kuna vitu karibia sita vikatokea. Ukisoma katika mlango wa 6 utavisoma. Kitu cha kwanza kilichotokea, mfalme akamkumbuka Mordekai. No, kabla ya mfalme, Esther akaingia baada ya kufunga. Mlango wa 5 nadhani mstari wa kwanza. Mlango wa 5 mstari wa kwanza mpaka 3. Biblia inasema hivi, Esther alipoingia mfalme akanyosha fimbo yake akampa kibali, akamwambia umepata kibali. Alafu akamwambia hivi, tamka chochote unachokitaka, hata nusu ya ufalme wangu nitakupa. Kibali kikafunguka kwa mfalme. Mlango wa 5 nadhani ndio anavyosema, si ndio? Mstari wa 3. Mfalme akamwambia, niambie Esther unachokitaka, hata nusu ya ufalme wangu nitakupa. Inakuwaje mfalme moyo wake unalegezwa? Sio yeye, kuna kitu kilitokea. Tunapoenda kuomba na mwezi huu, sikiza, kuanzia Jumatano tutakuwa tuna maombi ya kukamata mwaka ujao siku 12 hapa kanisani. Sasa sikulazimishi uje. Unaona unataka kukamata mwaka, njoo. Hutaki kukamata mwaka, lala. Tutakuwepo hapa kuanzia saa 10 mpaka saa 1, masaa 3 kwa siku 12. Tutakuwa tunaomba. Mwaka jana tulikuwa tuna mnyororo. Mwaka huu tumebadilisha style, tutataka tuombe wote. Jumatano hadi Jumapili kama leo ijayo tutakuwa tunamaliza ibada, jioni tunakutana kuomba kwa siku 12. Kila siku ni mwezi mmoja wa kuombea kwa mwaka unaokuja. Tutaomba mpaka tarehe 22, Jumapili ile ndio tutamaliza kuomba siku 12. Alafu tuone mwakani kama mwaka tujaukamata hapa. Kabla tujaingia mwakani tunataka kibali cha mwakani. Biblia inasema kabla Esther hajaingia kwa mfalme akafunga na nini? Na kuomba. The same sisi tutafunga siku 12 na kuomba. Tunachokitafuta, tunatafuta mwaka ututambue mwaka 2025. Kabla tujaingia, kila mwezi tunasema tulishauombea mwaka jana. Kila siku ni mwezi mmoja, tutaomba vitu vya hivyo siku. Ni kuomba, kumwambia Mungu turehemu na mwaka ujao, tupe kibali na mwaka ujao. Kuna vitu tunatakiwa kufanya mwaka ujao. Kuna nyumba tunatakiwa kujenga mwaka ujao. Kuna watoto tunatakiwa kusomesha mwaka ujao. Kuna ndoa zinatakiwa kufungwa mwaka ujao. Kuna mirathi tunatakiwa tuipate mwaka ujao. Chochote unachokitaka mwakani kitokee, tunakiomba sasa hivi. Napenda neno moja, Esther akasema hivi, nami nikiingia, kama wanataka kuniangamiza waniangamize, lakini nimeshamuomba Mungu. Na sisi tunasema hivi, Mungu tukishakuomba, kama unataka kutupa tupe, na kama hutaki kutupa sawa, lakini tumefuata sheria zako. Vya namna hii havizoekaniki, bali kwa kufunga na kuomba. Sasa kuna mtu una hela, wanaume wanakusumbua, unakaa kwa ndugu yako, sawa, mlo kula ni Shida. Alafu hutaki kuja kuomba. Alafu kuna watu hapa wana kila kitu ambacho wanacho. Hata wasipoomba sio kwamba wanavikosa mwakani, lakini bado wanakuwa wanyenyekevu mbele za Mungu. Sikiza, wewe ambaye huna, na kushauri, kipindi hiki ndio kipindi Mungu amefanya makusudi sikose, uwe mnyenyekevu. Njoo uombe. Kuna wengine hapa ni masingo, hamna hata ndoa, lakini uko busy kama unawapikia watu nyumbani. Inanikeraga na yani inaniuma. Unakuja kwenye mikesha, hakuna kijana hata mmoja. Au vijana ndio wanasumbuka kuomba 5,000 5,000, 2,000 2,000. Afu wanakoroma, muda huo wanakoroma wanaangalia movie. Utakuwa mtumwa. Nataka nikwambie utakuwa mtumwa mpaka unakufa. I'm telling you, utaomba hela mpaka unakufa. Ni kwa sababu wakati huo Mungu ameacha makusudi wakati wa kumtafuta kwa nguvu zako. Tengeneza kesho yako mbele za Mungu. Kuna watu wanakujaga kuomba hapa, ni watu wazima. Unaona wana kila kitu. Mama huyu aje anakujaga akosagi, na yule pale vivi anaona hawakosi. Wana kila kitu ambacho wanacho. Na wana watoto wanasomesha. Wewe una nini? Umelizika na hayo maisha. Mungu umtafuti, shetani umtafuti. Nenda basi kawe kwa mganga wa kienyeji upewe huko nazo kagugu kwa. Yaani kama hutaki kukaa madhabahuni nenda kwa waganga. Ubaya wenu mnataka kuwa neutral. Ulimwengu wa roho hawamtakagi mtu neutral. Inataka mtu aliyesimama. Ukiamua kukaa madhabahuni kwa Mungu, kaa. Ukiamua umtaki Mungu wetu, nenda kwa waganga. Nenda mwambie mganga, niko tayari kusubmit hapa, nipe masharti yote nitayafuata. Tatizo humtaki mganga na huku nawasema vibaya walokole. Tunakuangalia tu. Nasema ngoja kuna stroke moja itatokea, utatutafuta tu. Kuna pigo moja litatokea, utamtafuta yule mlokole ulikuwa unasema siwataki. Kwa sababu tunazijua principles za kiroho. Esther akasema, vya namna hii. Akamwambia Mordekai, sikiza nikwambie Mordekai, wewe ni mjomba wangu, lakini ngoja nikwambie siri. Havitokeagi hivi hivi. Sikiza, Esther yupo kwenye nafasi ya kifalme, anamwambia mtu ambaye hayuko kwenye nafasi ya kifalme, anamwambia lazima ufunge. Yaani watu ambao hawana nafasi hawajuagi pia principles za kimungu. Matajiri wote unaowaona duniani, utajiri wao haujagi hivi hivi. Hawasemagi siri ambayo wanaifanyaga kiroho. Ukimwona tajiri amefanikiwa, ametoboa. Hakuna tajiri ambaye yuko neutral. Hakuna. Unajua kuna tofauti ya tajiri na mtu kuwa na hela ya mboga. Sizungumzii watu wenye hela za mboga, nazungumzia matajiri. Chagua pande mbili, ukae kwa Mordekai ama ukae kwa Mungu wa Ahasuero, ndio uweze kutoboa. Kitu cha kwanza, Esther akapata kibali. Mlango wa 5. Kuna kitu kingine, Biblia inasema mfalme alipolala usiku akagarakishwa kwenye mlango wa 6, akatafuta, akamkumbuka Mordekai. Akasema ni nani aliyeletaga habari? Sikiza, mlango wa 3 nafasi yake ilichukuliwa na Haman kwa taarifa ambayo Mordekai alileta. Mlango wa 6 aliyesaulika anamkumbuka. Usio unaweza kunisomea? Inasemaje?
Sura ya 6 mstari wa kwanza. Usiku ule mfalme hakupata usingizi, akaamuru aletewe kitabu cha maandiko ya taarifa, nayo yakasomwa mbele ya mfalme.
Usiku ule mfalme hakupata usingizi, akaleta, akaita nyaraka. Na mimi ninakuombea baada ya kutoka leo katika hii ibada, bosi wako asipate usingizi siku ya leo. Akaliite faili lako katika hiyo ofisi popote lilipokuwepo. Wale ambao hawakuonekanika wakaonekanike baada ya maombi ya leo. Popote ambapo jina lako lilifichwa likafichuliwe baada ya maombi ya leo. Ninamkamata bosi wako katika ulimwengu wa roho. Ninamuondolea usingizi asilale. Ninamuondolea usingizi partner wako popote alipo. Anayetakiwa kuwekeza fedha kwenye kampuni yako, ninamuondolea usingizi. Ninaliweka jina la kampuni yako kwenye mawazo yake. Ninaliweka jina lako kwenye moyo wake. Akakutafakari usiku kucha. Kibali chako kikapatikana. Kabla huu mwezi haujaisha, Nyinyi ambao mlisahaulika kwenye kusafiri, faili lako ninaliita popote lipo, taarifa zako ninaziita. Ulitakiwa kusafiri kwa shughuli za kikazi nje ya nchi, jina lako limesahaulika miaka na miaka, ninaliita jina lako likawekwe kwenye meza ya mfalme. Wewe ambaye ulitakiwa upate promotion, wewe ambaye ulitakiwa usogee ofisini, ninaliita jina lako katika ulimwengu wa roho. Mfalme akalikumbuke jina lako. Mfalme akalikumbuke jina lako. Jina lako likapate kibali. Biblia inasema mfalme akamkumbuka Mordekai. Akasema, ni nani aliyeletaga taarifa? Sikiliza, siku chache zilizopita alimsahau. Nini kimemkumbusha mfalme kumkumbuka tena Mordekai mpaka anaomba jina lake? Maombi ya siku 3 waliofunga na kuomba inarudisha kumbukumbu za mfalme. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho, usione bosi wako anakuchukia, kuna kumbukumbu zako zinaondolewaga. Ndio maana tunatakiwa tuombee ofisi zetu kuliko kitu kingine chochote, kwa sababu kuna kumbukumbu za kukumbukwa zinaondolewaga. Kuna watu mnasaulika, hamkumbukwi. Kuna watu unawadai hawakukumbuki kukulipa wewe, wanasema na wewe unanidai. Mungu akarudishe kumbukumbu zao, wakakukumbuke wewe. Mwezi wa 12 wakakutafute wewe ambaye ulipotea. Tuendelee. Biblia inasema hivi, ukisoma mlango, sitaki kusoma kwa sababu ya muda. Akasema mtu wa namna, alafu mfalme akamwita Haman yule yule, akamwambia hivi, mtu aliyeletaga hizi taarifa anatakiwa kufanyiwa nini? Akasema apewe mavazi ya kifalme, apewe na farasi, apewe vitu vyote. Sikiza, adui yake anakuwa confused kumnenea mazuri mbele ya mfalme. Sio kwa sababu adui amependa, ila kuna neno limetoka rohoni, kwa sababu watu walifunga na kuomba. Na mimi ninasema maadui zako wakawe confused na wewe. Waliokutendea mabaya na kukunenea mabaya wakabadilike na kuanza kukunenea mazuri. Waliokuwa wanakusemea vibaya mbele ya wakuu, hao hao kwa sababu wana nafasi, waanze kuongea maneno mazuri juu yako. Walisema hatofanikiwa, waseme sasa akafanikiwe. Walisema hatosafiri, sasa akasafiri. Walisema hatokuwa na watoto, sasa akapate watoto. Walisema hatojenga, sasa akajenge. Wale wale waliosema mabaya, vinywa vyao tunavibadilisha. Natamani nisome huo mstari. Hapo po mlango wa 6 nitafutie. Mlango mstari wa 7. Anasema hivi, 6:7. Anasema hivi. Basi Hamani akamwambia mfalme, yule ambaye mfalme apende kumheshimu na aletewe mavazi ya kifalme. Hey. Mavazi ya kifalme yakawe kwenye nyumba yako. Muonekano wa kifalme ukawe kwenye nyumba yako. Muonekano wa kupendeza ukawe kwa watoto wako. Mke wako atakapotokea asiwe mtu wa kawaida, akawe mtu anayeng'aa. Mume wako akitokea akawe na mavazi ya kuheshimika. Watoto wako watakapotokea wakawe na muonekano wa kuheshimika. Biblia inasema kitu cha kwanza, Mordekai anabadilishiwa mavazi. Anaveshwa mavazi ya nini? Ya kifalme, ambayo mfalme amezoea kuyavaa. Anasema mavazi ya kifalme ambayo mfalme amezoea kufanya nini? Kuyavaa. Sio mtu wa kawaida. Sikiza, tunazungumzia mtu aliyekuwa anavaa magunia, Mordekai. Tunazungumzia mtu ambaye alikuwa anakaa getini, asiyekuwa na thamani. Tunamzungumzia mtu ambaye alikuwa anaonekana kama ombaomba. Biblia inasema hivi, Hamani adui yake anasema hivi, mfalme, huyo mtu apewe mavazi unayovaa wewe, ndio huyo mtu ayavae. Ni confusion ya adui zako, wanaanza kukunenea mazuri mbele ya wafalme. Ukavae viatu wanavyovaa marais, ukavae suti wanazovaa marais, ukaendeshe gari wanaloendesha marais, ukavae mavazi wanayovaa wakuu, ukavae nguo anazovaa rais wa nchi ya Tanzania. Ninazungumza na mama mmoja, utakachokuwa unakiona rais amevaa ndicho ambacho wewe utaweza kuvaa. Utakachokuwa unakiona ya rais amevaa, kama ni cheni, na wewe utakuwa na uwezo wa kuvaa cheni.
Biblia inasema mavazi ya mfalme akavae Mordekai. Muonekano wa kifalme ukawe ndio muonekano wako. Baada ya muda tutakuona unapita, tunasema ni yule yule ambaye mwaka jana. Hebu jiangalie vizuri, sema ni mimi mimi, lakini mwakani sitokuwa mimi, nitakuwa na mavazi ya kifalme. Nitakuwa nikitokea watu wanasema umenunua wapi? Sio kwa fedha wala dhahabu, ila kuna favor ya Mungu inakuletea mavazi. Sikiza, kuna duka utakuwa unaingia, siku unayoingia vazi la 800,000 utaambiwa utatupa tu 100,000. Unasema ni mimi. Yes, favor imeenda na wewe. Sikiza, nazungumzia watu ambao utakuwa unaenda kwenye kiwanja unachokitaka ambacho wanauza milioni 300, wewe utaambiwa hivi, ukileta milioni 30 tumekupa hiki kiwanja. Unasema nimekipataje? By fasting and prayer. Vya namna hii havitokei ila kwa kufunga. Ninaongea uhalisia wa Biblia, siongei maneno yangu. Ujue iko hivi, ukisoma Biblia ukajua kweli, ukienda kwenye maombi anza kumwambia Mungu, Mungu, kama ujipingi na neno lako ulifanya kwa Mordekai, na mimi nafanya. Nafunga siku ngapi? 3. Na sili kitu, nataka ili jambo langu litokee. Alafu kishaomba, njoo mbele za Mungu, sema Mungu asante kwa sababu limekuwa. Alafu kaa kimya, tulia. Wewe tulia, vitu vitaanza kutokea kwa sababu umefuata principle. Hajamaliza. Muda unaniacha jamani. Si mniongeze kidogo? Au tumalize hapa tuondoke? Bado kidogo nifike sehemu, sawa? Nipende kutoka muda kidogo. Watoto nadhani wanakula Wametulia. Tumalize kidogo. Biblia inasema hivi, na farasi ambaye mfalme humpanda mwenyewe, akipewa mavazi, akiwa na muonekano, mama yangu, utapewa na gari la kifalme. Utaendesha na gari la kifalme. Kuna aina ya magari wewe mwenyewe tukisema haya ni magari ya kifalme, unasema sio magari ya kifalme. Hayo siyataji. Hivi IST ni gari la kifalme? Lakini ni gari unalo. Okay, kuna magari ya kifalme. Okay, by the way, hata kama una anzia na hilo hilo dogo. Ninachokizungumzia, anamuonyesha level ambayo Mungu anampeleka. Halafu sio Mordekai anavitaja. Wanazungumza wenyewe, Mordekai hayupo. Sikiza, watu watakukalia vikao, watasema ile nyumba anayokaa kwa status cheo tunachompa asikae tena Swaswa, asikae tena Ilazo. Kwa level tunayompeleka, kwa cheo tunachompa, huyu anatakiwa akakae Itega, huyu anatakiwa Taja posh place, wezi taje tu. Taja sehemu za kifalme hapa Dodoma. Taja kwa kinywa chako. Kilimani nimesikia mtu anasema yule asikae tena. Ulikuwa unasema kwa unakae. Amehamishwa. Namhamisha Dennis, toka kwenye kitiki. Dennis nimemtoa Swaswa. Inuka Dennis. Anaenda kukaa Kilimani. Anakaa Kilimani. Biblia inasema na atakaa, ataendesha farasi wa nani? Wa kifalme, na atavaa mavazi ya kifalme. Maana katika ulimwengu wa roho kuna sehemu unahamishwa, sio kwa nguvu zako.
Amen.
Kuna watu wanakuhamisha, kuna sehemu unapelekwa, kuna gari unapewa, kuna nyumba unapewa, kuna kiwanja unapewa, kuna tiketi unapewa, kuna nchi unapewa, kuna sehemu unapewa. Wewe uliyesaulika, na achilia hili neno la kinabii, ukakumbukwe katika ulimwengu wa roho, ukahamishwe katika ulimwengu wa roho, ukapelekwe katika ulimwengu wa roho, hatua moja kwenda hatua nyingine.
Amen. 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 Amen.
Wakakae vikao kwa ajili yako, wakakunenee kwa ajili yako, wakaseme huyu hastahili kukaa Dodoma, huyu anatakiwa kakae Amerika.
Amen. Amen.
Hey, watoto wako ninawatabiria watapata scholarship ambazo watoto wengine hawatapata.
Amen.
Oh, hawatasoma vyuo vya Tanzania.
Amen.
Hawatasoma vyuo vya Tanzania.
Amen.
Utashangaa wewe ambaye huwezi kusomesha, anakuambia baba, nimepata scholarship 100% sponsored a scholarship. Watoto wako watasogea, wataenda vyuo vingine, Wataenda nchi nyingine. Ni kwa sababu Mungu amebadilisha nafasi yako. Mungu amebadilisha title yako. Tutapanda magari ambayo wao walikuwa wanapanda. Tutakaa maeneo ambayo wao walikuwa wanakaa.
Amen.
Hey! Kuna mtoto wangu mmoja wiki iliyopita nilikuwa Dar. Simtaji, yuko hapa. Simtaji. Alipokuja nikamwambia sikiza, tulikaa kama wiki, kama siku 5, nilimwambia mama Eja. Tukaondoka. Nikamwambia mtuondoke. Kuna eneo Dar silitaji, lakini wakubwa wote sasa hivi ndipo wanapokaa. Ule mtaa, ile eneo lote lina lami. Nikampigia rafiki yangu simu. Anaishi haya maeneo. Nikamwambia tunakuja kutembelea. Kwanza usafiri aliokuja kutupokea nao barabarani. Rafiki yangu akasema, je, hao ndo aina ya marafiki? Nikamwambia, je, tuna plot, twende nikakuonyeshe plot. Kaenda naye. Akataja bei sio kubwa. Afu akamwambia, je, wewe ni mtumishi wa Mungu. Nina hii hapa plot nyingine. Bei aliyokuwa amenitajia mimi kwa sababu ni mtumishi ni ndogo mara 15 ya bei ambazo wakuu wa nchi wanazinunua. Nikaa nasema unatajua bei afu kwenye gari nasema tu Brahma Shima Kia Mandora Badila Basia. Mungu asante kwa sababu nilitii neno lako. Nitamiliki hii ardhi hapa. Nitamiliki ile eneo hapa. Haiwezekani wengine watajue. Tumeenda na watu wengine, bei wanayotajiwa na mimi ninayotajiwa ni vitu viwili tofauti. Sio kwa sababu mimi sina hela au nina hela. Kuna favor ya Mungu inatembea na watoto wake. Ninalilizi favor juu yako. Ninalilizi favor juu yako. Ukavipate kirahisi. Ukavipate kirahisi. Ni kwa sababu umejua siri katika ulimwengu wa roho. Wakati wengine wanavitafuta, wewe hautavitafuta, watakutafuta wakupe kwa lazima. Ninawasemesha kina Hamani popote walipo. Ninawasemesha kina Ahasuero popote walipo. Wakakae vikao kukudiskasi wewe. Wakakae vikao kukuongelea wewe. Wakakae vikao popote alipo, walitaje jina lako wewe. Wewe hautajipendekeza, ila wao watalitaja jina lako. Sikiza, Ahasuero anamuita Haman, anasema afanyiweje mtu wa namna hii aliyeleta taarifa namna hii? Sikiza, kuna kitu ulikifanya ofisini kwenu walikusahau. Nataka nikwambie baada ya leo watakikumbuka kwa lazima, na watasema alipwe malupulupu yake yote ya kazi aliyofanya. Yeyote ambaye ulifanya kazi na ukulipwa, nyosha mkono na unadai. Mungu kwa mikono hii walionyosha watoto wako siku ya leo, Baba, wakalipwe hela wanazozidai za safari, za kazi, za tenda. Mungu, kwa neno hili ambalo wakuu waliongea na watoto wako hawakuwepo, hakuwepo Mordekai wala Esther, the same wao watoto wako nyumbani kwako leo, Baba, wakalipwe kabla umwezi haujaisha. Milango naifungua, mawazo ya kina Ahasuero na Hamani ninayafungua, wakaanze kukaa vikao kusema huyu mtu anatakiwa kulipwa, tunamdai huyu mtu akalipwe fedha zake. Yeyote ambaye ni mtoto wako Mungu, hizi fedha zikaje juu yake katika jina la Yesu Kristo. Utamu umeanza kunoga. Ima kaa hapo hapo, yes. Kitu kingine, ambaye ametiwa taji ya kifalme kichwani kwake. Kitu kingine, Haman anatakiwa pewe nini? Utaji wa kifalme. Hey. Utaji wa kifalme utakapokuwa unatokea, watu hawatakuona kwanza huku, wataona taji la kifalme. Kuna favor utakayokuwa unatembea nayo kila utakapokuwa unatokea. Huna haja ya kujitambulisha, vitu vyako vitakuwa vinakutambulisha, kazi zako zitakuwa zinakutambulisha, biashara zako zitakuwa zinakutambulisha, kila unachokifanya kitaanza kukutambulisha. Kuna watu mnadhani mnafanya vitu vidogo, yes, lakini baada ya maombi ya leo na principle nitakazokuambia uzifuate, vitu vyako vitaanza kukutambulisha. Hiko hiko kidogo watu watakuwa wanakitafuta, Kitatoka ngazi moja kwenda ngazi nyingine, kitatoka wilaya moja kwenda wilaya nyingine, kitatoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Kuna taji ya kifalme itakaa juu ya kitu unachokifanya. It's all about declaring, declaration. Ninachokisema ninakimaanisha kwa sababu kimetajwa. Tuendelee mbele. Mstari wa 10. Mstari wa 10. Hapo hapo.
Basi mfalme akamwambia Haman, hima, toa mavazi na farasi.
Sikiza, mfalme akamwambia adui yako. Sikiza, wakikaa kwenye kikao watadiscuss vitu ambavyo wanadhani kama vile hautapewa. Alafu atashangaa wanamaliza, bosi anasema hivi, sasa hivi mpigie simu. Sasa hivi andikeni cheki ya malipo yake. Sasa hivi, sitaki kesho. Biblia inasema hima Haman, toa hivyo vitu kampe Mordekai. Sio neno lao, ni neno la kifalme linaachiliwa kwao watende. Wataambiwa sasa hivi, kabla mwaka haujaisha, aliyetakiwa kupata hii barua apate kabla, akasherekee na familia yake, akasherekee na watu wake. Biblia inasema hima, toa mavazi ya farasi na farasi kama ulivyosema, kama ulivyosema, ukamfanyizie hivyo Mordekai Myahudi akatie mlangoni pa mfalme, lisipungue neno lolote katika yote niliyoyasema. Hivi mnasoma Biblia zenu? Isiye nasoma Biblia yangu. Anasema lisipungue nini? Lisipungue nini? Lisipungue nini? Lisipungue nini? Neno lolote, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Neno lolote ambalo utalitamka leo lisipungue katika posho yako ya siku, lisipungue katika maisha yako. Neno lolote ambalo utalitamka kwenye maombi ya leo likatokee sawasawa na wewe utakachokisema. Anasema uzima na mauti vipo kwenye nini? Kwenye ulimi wa nini? Wa vinywa vyetu. Chochote utakachokitamka leo lisipungue neno lolote utakalolitamka. Kama ni kulipwa ukalipwe sawasawa na ulichokisema. Sikiza, mfalme alisema, na mimi nikiwa kuhani wa hili kanisa nimesema lisipungue neno lolote. Hebu tamka neno unalotamka. Sema tu chochote, sema, wewe kiseme. Alafu niweke seal kwenye hilo unalosema. Sema tu, tamka. Kitu gani unakitaka kabla huu mwaka hujaisha? Tamka. Nimekupa hiyo mamlaka, wewe tamka, sema tu chochote. Sema chochote. Sema chochote. Bado dakika moja, sema chochote. Sema chochote, declare, sema. Na ukikisema kitoke ndani, usiwe na mashaka nacho. Wewe sema. Sema chochote. Sema chochote. Sema chochote. Sema chochote. Sema chochote. Tuna sekunde chache. Sema chochote. Natamani kumwona mtu akitamka. Wewe tamka tu hapo hapo uliposema. Sema chochote. Una hii nafasi. Sema chochote. Sema chochote. Sema chochote. Declare, declare, declare. Kwenye ulimwengu wa roho unataka nini kitokee kwako? Unataka nini kitokee kwako? Unataka nini kitokee kwako? Unataka nini kitokee kwako? Kikawe sawa sawa na ulivyotamka. Hakuna neno litakalopungua. Naendelea. Kitu kingine kinachotokeaga, vitu vya adui zako vinakuaga maradufu nyumbani kwako. Narudia tena, vitu walivyochukua maadui zako unarudishwaga maradufu wewe. Ukisoma katika mlango wa 8 mstari wa kwanza, nisomee.
Siku ile mfalme Ahasuero alimpa Malkia Esther nyumba yake Haman.
Hapo hapo. Siku ile mfalme nani? Ahasuero. Sikiza. Wamemnyang'anya Ahasuero mavazi, farasi, bado haijatosha. Akasema siku ile mfalme akampa nani? Esther, nyumba ya nani? Ya Haman. Sikiza. Vitu vyote walivyokudhulumu, vitu vyote walivyovichukua kwenye maisha yako. Yaani ninazungumza na maadui zako wote. Hii sio muda wa kuwaonea huruma, muda wa kurudisha vitu vyote walivyovichukua. Ninaongea na wewe uliyechukua vitu vya mtoto wa hii nyumba. Ninaongea na huyu adui aliyechukua tripu zako. Ninaongea na huyu adui aliyechukua kiwanja chako. Ninaongea na huyu adui aliyechukua mali zenu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu tunawanyang'anya mali zao. Biblia inasema Mfalme akafanya nini?
Mordekai naye akahudhuria mbele ya mfalme, maana Esta alikuwa amejidhihirisha alivyomhusu. Basi mfalme akaivua pete yake aliyompokonya Hamani, akampa Mordekai.
Hey, rudia tena. Rudia tena.
Basi mfalme akaivua pete yake aliyompokonya Hamani, akampa Mordekai.
Ay. Biblia inasema Mordekai amepewa mavazi, amepewa farasi, wamepewa na nyumba. Haikuishia hapo. Unajua nini maana ya mfalme kutoa pete? Akikupa mfalme pete, amekupa amri, amekupa mamlaka. Wafalme wa zamani walikuwa wakiandika barua, ile pete inawekwa kwenye wino, hakuna pete nyingine, ni hiyo tu moja, afu inawekwa kwenye barua. Ni kama ndo muhuri wa sasa. Ilikuwa ni pete ya mfalme anaijua. Maana yake ukisema neno lolote ni mfalme amesema. Hauna haja ya kwenda kumwambia mfalme nini ufanye, kwa sababu amekupa pete, amekuamini, amekupa mamlaka. Sikiliza, kuna level utafika baada ya siku ya leo. Ninakuombea ukaaminike kiwango ambacho haujawahi kuaminika kwenye familia yenu. Ukaaminike kiwango ambacho haujawahi kuaminika kwenye ofisi yenu. Ukaaminike kiwango ambacho hujawahi kuaminika kwenye kampuni yenu. Hakuna kitu kitafanyika bila wewe kuulizwa. Hakuna jambo litaendelea bila wewe kuitwa. Hakuna kikao kitakwenda bila wewe kuitwa na kufanyika. Chochote ambacho utataka kusema kitadhihirika kwenye maisha yako. Sio kwa sababu nyingine, ni kwa sababu umepewa pete ya kifalme. Sikiza, ninazungumzia watu wanatakiwa kuuawa. Wamepewa nyumba, wamepewa farasi, wamepewa taji. Sasa wamepewa na pete. Biblia inasema Esther akaandaa chakula cha kwanza, akaandaa chakula cha pili. Akamwambia mfalme, aliyetupa adhabu ni huyu Haman. Biblia inasema Haman akatundikwa kwenye mti aliyomtengenezea Mordekai. Sasa maombi ya leo ni wewe kuamua. Unataka adui zako wawepo ama wafukuzwe hiyo ofisi? I'm telling you. Uje ninaongeaga hivi vitu afu kama masiala eh? Kuna mtu nilimwambiaga huyo jamaa anayekusumbua atahamishwa ofisi. Alafu baada ya muda akamwambia, "Ji, yule mtu ana barua mezani ya kuhamishwa ofisi." Kuna kipindi nilikuwa nafanya kazi sehemu fulani, kuna watu walinitengenezea zengwe. Naongea sasa siri za kwangu. Waliponitengenezea zengwe nikashushwa cheo sana. Nikaenda kwa secretary wa bosi wangu, nikamwambia leo andika na ninachokiandika. Watu wote waliohusika, na nilienda kumuonya, nikamwambia na wewe kama umehusika niombe msamaha. Kwa sababu kuna maombi naenda kufanya, nitafunga kwa ajili ya watu wafukuzwe kazi na watafukuzwa kazi. Akaona ni masiara. Nikamwambia andika tarehe ya leo. Nikatoka nikafunga wiki nzima. Kuna maombi ya uchungu, Unaomba, unamtoa mtu, unaweka kitu afu nakipiga teke. Na hayo maombi ufanye mchana, unaofanya usiku ukiwa peke yako, sababu watu wanaweza kukuona sasa Godfrey amechanganyikiwa. I'm telling you, walikuwa na nafasi kubwa. Alianza mmoja baada ya mwingine. Yule secretary akaniita, akamwambia Godfrey, wasamehe. Nikamwambia kipindi cha kuwasamehe kilikuwepo. Sasa ni kipindi cha Mungu kufanya action. Sio mimi, Mungu wangu anadhihirisha kwao. I'm telling you, Biblia inasema Haman akaondolewa kwenye nafasi yake akauawa. Kuna mamlaka ambayo ukitamka adui zako wanaondolewa. Na kuna muda mwingine tunafanya ili wajue Mungu ambaye anaishi ndani yetu, ili kesho asiwe na dharau na sisi. Kuna muda mwingine tunawaambia utaondoshwa ofisini na sitaomba rehema kwa ajili yako, lazima uondolewe ili kesho ujue kwamba Mungu wa Godfrey ni Mungu atendaye kazi. Kuna muda kuwa na mamlaka, unamwambia mtu umenitendea ubaya, sitamki kufa kwa sababu watoto wako wanaishi, ila ninakuhamisha hiyo ofisi. Unamtamkia, unamwambia ninakuhamisha hiyo ofisi. Baada ya muda utaenda mbali na mimi ili mabaya yasiweze kunipata tena kutoka kwako. Na usipotubu utaendelea kuwa mbali zaidi. Unatamka alafu unakuja kuomba Mungu ikatokee kama nilivyosema mtoto wako. Ndio maana nasema maombi yale unataka adui zako kina Haman waondolewe, wafukuzwe, ni wewe kuchagua. Maombi yako ndiyo yatakayo determine. Sikiza, walifunga siku tatu. Katika majibu ya maombi yao, mojawapo Haman afe, adui wa Wayahudi. Usicheze na mtu anayefunga na kufanya nini?
Na kuomba. Ndio maana nasema Wakristo hatujajua nguvu ya kufunga na kuomba. Ila baada ya somo la leo utafunga na kuomba kwa nguvu zote, kwa sababu utakuwa unajua uelewa ambao unautengeneza. Ndio maana nasema Jumatano usikose maombi ya saa 10 hadi saa 10 na saa 1 usiku. Njoo tuombe siku 12 na tu dedicate siku 12, sema Mungu sitakula masaa 12 kwa sababu kuna kitu nakitengeneza mwakani kitokee kwenye maisha yangu na familia yangu. Kama kilitokea kwa kina Mordekai, I'm telling you kitatokea na kwako. Namalizia. Nisome mstari wa 15 mlango wa 8.
Sura 8 mstari wa 15. Naye Mordekai akatoka usoni pa mfalme, amevaa mavazi ya kifalme ya rangi ya samawi na nyeupe, mwenye taji kubwa ya dhahabu na joo ya kitani safi na rangi ya zambarau. Mji wa Shushani wakapaza sauti, wakashangilia.
Kumbe vyote vilikuwa vinafanyika kabla bado Mordekai hajapewa. Baada ya muda, asante mama. Baada ya muda Mordekai akaitwa akiwa amevaa magunia yake. Alafu mfalme akamwita. Alipomwita mfalme akamvesha mavazi ya kifalme, akamvesha na taji, akampa na farasi, akampa na pete. Biblia inasema alipotoka mji mzima ukashangilia kwa sababu ya muonekano mpya wa Mordekai. Ninatabiri juu yako, ninatabiri juu yako, ninatabiri juu yako.
Yes. Amen.
Baada ya siku ya leo, baada ya maombi ya leo, ukawe na muonekano mpya, ukavae mavazi mapya.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Aya, da, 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 da. Ukavae mavazi mapya.
Amen.
Uliingia hauna koti, utarudi na koti.
Amen.
Uliingia kimaskini, utarudi kitajiri.
Amen.
Uliingia fukara, ukarudi mtu wa maana.
Amen.
Hautakuwa wewe.
Amen.
Utakapotoka machoni mwa mfalme, utakuwa mtu mwingine.
Yes. Amen.
Mavazi yanakusubiri. Muonekano wako utabadilika baada ya ibada ya leo. Utasema ikawe kama mchungaji alivyosema.
Amen.
Utasema ikawe kama neno la Baba lilivyosema. Kwa sababu sio wewe, ni Mungu amekubadilishia nafasi.
Napokea. Amen.
Ni Mungu amekutengenezea nafasi.
Amen.
Hautakuwa yule.
Oh yes.
Nyumbani kwenu atashangilia, baba yako atashangilia, mama yako atashangilia, mjomba wako atashangilia, babu yako atashangilia, mjomba wako atashangilia, kwa muonekano ambao utaenda nao, kwa namna ambavyo Mungu anakupandisha.
Amen. Oh yes. Amen. Oh yes. Amen. Oh yes. Yeah. Amen.
Kuna level tunaingia, kuna sehemu tunaketishwa, kuna ufalme tunauchukua, kwa sababu Baba ametamka.
Oh yes. Oh yes. Amen. Yes.
Hey. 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 Kumbe milango yote zilikuwa ni stories zinaendelea, alafu utekelezaji umekuja mlango wa 8. Sikiza, kuanzia mwezi wa kwanza zilikuwa ni story kwenye maisha yako. Mwezi wa 12 vinaenda kutokea. Ninamtamkia mtu mmoja vitu vyake vikatokee.
Napokea.
Ninamtamkia mtu mmoja vitu vyake vikatokee.
Amen.
Ninamtamkia mtu mmoja maisha yake yakabadilike.
Amen.
Ninamtamkia mtu mmoja cheo chake kabadilike.
Amen.
Ninamtamkia mtu mmoja watoto wake wakabadilike.
Amen.
Ninamtamkia mtu mmoja mume wake kabadilike.
Amen.
Ninamtamkia mtu mmoja mke wake kabadilike.
I receive.
Ninamtamkia mtu mmoja ofisi yake kabadilike.
Amen.
Ninamtamkia mtu mmoja biashara yake kabadilike.
Amen.
Kinyume na utaratibu. Kinyume na utaratibu. Walizoea kutuona tukivaa magunia. Hatutavaa magunia tena. Walituona tunalia, hatutalia tena. Watashangaa tunacheka tu. Wanatupiga tunacheka. Tunamwambia geuza na shavu hili, piga tena. Lakini hatutarudisha, tutazidi kuwaombea. Tutazidi kushangilia kwa sababu kuna ushindi tumeuona katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Ah!
Yes.
Hey!
Oh, he has turned it around. He's turned it around for
Hey!
Yes.
my. Oh, he has turned it around.
Barikiwa.
He's turned it
Naomba ukae, namalizia. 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 Nifungulie Esther 6:13. Namalizia. Neno la Mungu ni tamu jamani. Neno la Mungu ni tamu. Tafuta maarifa ya kimungu kuliko kitu chochote.
Esta 6:13.
Yes.
Basi Hamani akawasimulia Zereshi mkewe na rafiki zake wote kila neno lililompata. Kisha watu wake wenye hekima na Zereshi mkewe wakamwambia, ikiwa huyu Mordekai ambaye umeanza kuanguka mbele yake ni uzao wa Wayahudi, wewe hutamweza, bali kuanguka utaanguka wewe mbele yake.
Rudia tena hapo. Ikiwa Mordekai mke wake anaitwa Zeresh, mke wake Haman anamuita Zeresh, anaitwa Zeresh, mke wake Haman anaitwa Zeresh, anamwambia mume wake, mume wangu sikia, ikiwa Mordekai anatokea katika uzao wa nani? Wa Wayahudi, hakuna baya utakalolifanya likafanikiwa kwake, ila litakurudia wewe mwenyewe. Sikiza. Anasema ikiwa Dennis, ikiwa Onesmo, ikiwa Weja, ikiwa Asteria ni uzao wa kifalme, ni uzao wa kifalme, baya lolote uliomwekea litakurudia wewe.
Yes. Yes.
Ubaya wowote uliowaambia utakurudia wewe. Sikiliza, huyu ni mke wake anaitwa Zeresh, anajua nguvu ya uzao wa kifalme. Ukisoma kwenye Petro wa kwanza 2:10, 2:9 na 10 anasema sisi bali ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingia katika nuru ya ajabu. Zeresh anajua kwamba hawa ni uzao wa kifalme, hawa ni uzao wa kikuhani. Unajua maana ya uzao wa kikuhani na kifalme? Maana yake tunamiliki duniani na tunamiliki mbinguni. Ukituloga, ukijaribu kuniloga, kuna mfalme yuko kule, ni kuhani, anaondoa uchawi wako. Ukijaribu kunipiga mwilini, kuna mfalme mwilini ananitetea. Mungu anaenda kukuketisha. Kuanzia leo identity yako inabadilika. Kuanzia leo jua wewe sio mtoto wa kawaida. Wewe ni uzao wa kifalme. Wewe ni uzao wa kikuhani.
Amen.
Kuna sehemu umeketishwa, kuna heshima unayo, kuna heshima unayo.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Watajaribu kukuloga hawataweza.
Amen.
Watajaribu kukuwekea fitina hawataweza.
Amen.
Watajaribu kukuchezea hawataweza, kwa sababu wewe ni uzao wa kifalme.
Oh yes. Amen.
Zeresh akasema ni uzao wa Wayahudi, wewe hutamweza. Na mimi nakutabiria hawatakuweza.
Yes.
Hawatakuweza. Hawatamweza mume wako, hawatamweza mtoto wako, hawatamweza baba yako, hawatamweza kaka yako. Watashindana lakini hawatashinda. Waache wapoteze nguvu zao, waache wapoteze fedha zao, waache wapoteze waganga wao. Walete, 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 walete. Waambie ongezekeni, ongezekeni, ongezekeni. Ninajua Mungu anaishi ndani yangu, ninajua Mungu anayekaa ndani yangu ni Mungu mwenye mamlaka, ni Mungu mwenye uweza, ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu. Sikiza, wataanza kusema yule ni mlokole alogeki. Kuna siku kakaangu anakaa hapa Dodoma aliniita. Akaniambia, mdogo wangu, niambie ukweli. Unatumia nguvu za Mungu kweli kweli au unatumia uchawi? Nikamwambia kaka, unanijua. Kwa nini unasema hivyo? Akasema nina rafiki yangu mmoja ni mchungaji. Amesema Godfrey anaendaga Nigeria, wanamuonaga pale airport. Na kila akirudi ndo akiwashika watu hivyo wanafanya nini? Wanaanguka. Uonaga anavaga lipete hivi. Yeye akasema kaka, baadhi hata pete yangu ameniibia, sioni. Akachukua mkono akasema, je, unakuaga na pete? Nikasema kaka, ni kakaangu mkubwa na mheshimiwa bado. Nikamwambia kaka, mimi sifanyi hayo mambo, siwezi, siwezi. Akasema wanakuita wewe mchawi. Nikasema yes. Na bado wataniita mchawi na nitakuwa natokea kwenye ndoto zao. Bado Bado mke wa Zeresh akamwambia kama anatokea ukoo wa Wayahudi hakuna lolote utakalomwambia litafanyika. Na mimi nasema nikwambie, kama unatokea kwenye madhabahu ya Reality of Christ Church Dodoma, kama unatokea kwenye madhabahu ambayo pastor wake kuhani wake ni Godfrey Benjamin, wakisema wanakuloga waambie nendeni niwapeni na hela mkaniloge zaidi. Wakisema tuna mganga Bagamoyo, waambie hivi kuna mwingine Sumbawanga. Watafutie waganga, waambie njoeni na waganga wenu wote, tuone Mungu wa kwenu anaishi ama Mungu wangu anaishi. Tuone ninyi mtakufa ama mimi nitakufa. Ninamjua aliyeniokoa, ninamjua aliyeniita. Siogopi, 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 siogopi. Usiogope kulogwa. Biblia inatuambia heri umuogope auaye mwili na nini? Na roho. Hawa wanaocheza na mwili wache. Wamekupa ukilema, ambia sikiza, siwaogopi. Wamekupigia ugonjwa, ambia sikiza, siwaogopi. Unaambia nendeni, kama mna waganga nina listi ya waganga, nitawapeni mwende, lakini mimi ninamjua, ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Ninamjua aliye.
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Jamani, saa 7 hii namalizia mstari wa mwisho sasa. Sasa hii ndio ya mwisho. Mwisho kweli kweli. Mwisho kweli kweli. Nisomee 8:17. Oh, Mungu asante.
8:17. Na katika kila jambo na kila mji popote palipowasili amri ya mfalme na mbiu yake, Wayahudi wakapata furaha na shangwe, karamu na sikukuu. Hata wengi wa watu wa nchi wakajifanya Wayahudi, kwa kuwa hofu ya Wayahudi imewaangukia.
Biblia ya Kiswahili haijaongea vizuri. Biblia ya Kiingereza napenda. Ndio maana ukiwa na hizi tafsiri, kuwa na tafsiri nyingi. Biblia ya Kiingereza nasema hivi. Nasoma pale kipengele cha pesa, and many of the people of the land became Jews. Sio tu wakajifanya, wakawa Wayahudi. Yaani ilikuwa hivi, ikitoka amri ya mfalme ya kusema watu wauawe, wanashangaa watu wengine, watu wana hofu. Alafu hiyo amri ikitoka kwa watoto wa Kiyahudi wanacheza, wanakuwa na furaha. Wakiambiwa sijui watu wakalime, Wayahudi hawana tena hofu, wanafurahia. Watu wakabadilisha identity zao, wakawa na wao ni Wayahudi. Kwa sababu ya vitu vinavyoenda kutokea, ninataka nikwambie watu wataokoka sio kwa sababu umewahubiria, kwa sababu ya kubadilika kwa muonekano wako, kwa sababu ya kubadilika kwa status yako. Watu watamtafuta Mungu wako kwa sababu wanakujua wewe ambaye ulikuwaga hauna kitu na sasa hivi una kitu. Wanakujua wewe ulikuwa unalia, sasa haulii. Nakwambia hautawaambia watu Yesu anaokoa, watakwambia unasali wapi? Tupeleke kwa Mungu wako, tupeleke kanisa ambalo unasali. Tunamtaka huyo Yesu ambaye unamhubiri. Ni kwa sababu watu waliwaona Wayahudi wakatamani maisha yao. Watu wengi wakabadilisha uraia wao, wakasema na sisi kuanzia leo ni Wayahudi, kwa sababu furaha waliokuwa nayo Wayahudi wao walikuwa hawana. Wale walioandikiwa kuuawa, Biblia inasema ilipofika mwezi wa tatu kila kitu kilibadilika. Mwezi wa kwanza waliandikiwa kuuawa, mwezi wa tatu haujafika wa 12, mwezi wa tatu historia yao ikabadilika. Ninazungumzia vitu vinavyoenda kutokea ndani ya muda mfupi. Tumebakiza wiki 3 kumaliza mwaka. Tumebakiza wiki 3 kumaliza mwaka. Ninazungumzisha vitu ambavyo vilikuwa viwezekaniki vikawezekanike. Ninazungumzia vitu ambavyo vilikufa vikafufuke. Ninazungumzia project ulizotaka kuanza ukaanze. Chochote ambacho kilikuwa kiwezekaniki kikawezekanike. Ile furaha uliokuwa unaitafuta ukaipate. Na watu wakija kumtaka Mungu wako usiwe mchoyo. Waambie tu nina Yesu ndani yangu. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nimempata yeye, nimepata vyote.
Amenipa furaha, amenipa amani, amenipa maisha. Hata kabla ya hapa nilikuwa sina, ila amenipa. Biblia inasema watu wa mji ule wakajifanya ni Wayahudi. Nina neno moja nataka nikuachie. Hold on. Nina neno moja nataka nikuachie ndio uondoke nalo. Sina fedha wala siwezi kukupa dhahabu, lakini na neno moja tu. Kwa jina la Yesu, simama uende. Kwa jina la Yesu, simama ukavipate. Kwa jina la Yesu, mikono yako ikatiwe nguvu. Kwa jina la Yesu, biashara yako ikafunguke mipaka. Kwa jina la Yesu, title yako ikajulikane. Kwa jina la Yesu, mahali ikaletwe. Kwa jina la Yesu, ndoa zikafungwe. Kwa neno langu la kinabii na neno langu la kikuhani, ninakutamkia milango yako ya baraka ikafunguke. Ninakutamkia giza likaondoke. Ninakutamkia kila sehemu ambapo nyayo zako zinaingia ukapate kibali. Kibali cha utukufu kikaende na wewe. Kibali cha kukubalika kikaende na wewe. Kibali cha kuonekanika kikaende na wewe. Katika paji la uso wako ikang'are. Ng'ara. Nyota yako ikang'ae. Nyota yako ikang'ae. Kila nyota iliyofifia sasa hivi ikang'ae. Chochote ambacho kilikuwa ni kigumu ukakipate kwa urahisi. Neno langu ni moja, inuka, nenda kaangaze. Ishmael alitokea katika familia ya kitajiri. Babake anaitwa Ibrahim. Biblia inasema alikuwa na mifugo isiyokuwa na idadi. Alikuwa na dhahabu zisizokuwa na idadi. Alikuwa na vitu mpaka nchi ikawa inamuogopa Ibrahim. Lakini siku anaondoka Ishmael, baba yake hakumpa hata ng'ombe mmoja. Wakati Ibrahim anamuondoa Hajiri na Ishmael, Biblia inasema alimpa kipande cha mkate na kidumu cha maji. Akamwambia nenda. Hakumpa chochote, alimpa kipande cha mkate, haya maji, na kidumu, sio madumu, kidumu cha maji. Akamwambia mwanangu nenda. Hakumpa vitu ingawa alikuwa navyo. Ni kwa sababu gani hakumpa? Kwa sababu Abraham alikuwa anajua nina neno la baraka ambalo ninalo mimi, hilo neno limeenda mpaka kwa watoto wangu. Leo anaondoka hana kitu, lakini aendapo atakuwa na vitu. Ni kwa sababu sio swala la vitu, ni swala la neno ambalo baba analo kuachia watoto. Na mimi ninakuambia, sikupi fedha, sikupi majumba, sikupi utajiri, ila ninakupa neno la baraka. Chukua hili neno la baraka, nenda ukafanikiwa mwanangu, nenda kafanikiwa mwanangu. Kila utakachoenda kukifanya kikazae, kila utakapoweka fedha ikazae. Mashamba ni mali yako, manyumba ni mali yako, fedha ni mali yako. Ninakupa hili neno, nenda nalo, kwa sababu umeamua kukaa chini yangu, ili neno la baraka liende na wewe, ili neno la baraka lisogee na wewe, wewe na uzao wako, wewe na watoto wako. Mikono yako ikatiwe nguvu, miguu yako ikatiwe nguvu, akili yako ikatiwe nguvu. Hautaenda kinyonge, nenda kitajiri. Maneno niliyosema yakatimie kwenye maisha yako. Leo nikiwa Jumapili ya pili, utaenda kinyume na watu walivyozoea. Walisema utavipata baada ya miaka 10. Ninakutamkia ukavipate ndani ya muda mchache. Walisema utajenga kwa mkopo, hautajenga kwa mkopo, utajenga kwa fedha yako mwenyewe. Walisema hautamiliki, utamiliki kwa fedha yako mwenyewe. Hautaenda kuomba msaada kwa mtu, itatokea utavipata kirahisi. Ninaliachilia hili neno katika ulimwengu wa roho. Popote utakapopita, ili neno liende na wewe. Ardhi yoyote utakayoenda, ili neno liende na wewe. Ishmaeli akaenda akakaa jangwani, akawa mrusha upinde. Katika jangwa maji yakatokea. Katika jangwa akawa mtu tajiri. Jangwa likabadilika na kuanza kutoa matokeo. Jangwa likabadilika na kuanza kutoa matunda. Na mimi nalitabiria jangwa lako, Naitabiria shida yako, naitabiria kazi yako, naitabiria biashara yako, naitabiria ndoa yako, ile ile iliyokauka ianze kutoa matokeo, ile ile isiyofaa ianze kufaa, ile ile walioidharau iwe inakuletea faida. Ikatokea sawasawa na nilivyosema, ikatokea sawasawa na nilivyosema. Funga macho yako. Baba, katika jina la mwana wako Yesu Kristo, E Mungu muumba wa vyote, mtoa wa vyote, leo chochote ambacho mtoto wako amekuwa akikuomba kwa muda mrefu, chochote ambacho mtoto wako aliwish kuwa nacho, lakini taratibu zinamzuia, Baba, leo tunaenda kinyume na taratibu zote. Leo tunapotoka mahali hapa tunaenda kinyume na taratibu za aina yoyote. Walivyosema havipatikaniki wala havitokei, Baba, vikatokee kwa watoto wako. Walivyosema haviwezekaniki, sawa, kwa wengine visiwezekanike, lakini kwa watoto wako vikawezekanike. Ninaliondoa lile giza lililokuwa limetanda kwa muda mrefu kwa watoto wako. Vitu vyao vishindwe kutokea, vitu vyao vishindwe kukamatika. Baba, ninaliondoa hilo giza kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kukawe na mwanga kwenye kila wanachokifanya, kukawe na mwanga kwenye kila wanachokigusa, kukawe na mwanga kwenye kila ambapo wanaenda. Yeyote watakayeshirikiana naye kukawe na kibali, yeyote watakayemuita kukawe na kibali, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa sababu wataingia mbele za wafalme, wataingia mbele za wakuu, wataitwa kwenye vikao vya ushauri, wataitwa kwenye vikao vya council, wataitwa kwenye vikao vya marais, wataenda na kuleta proposal ambazo zitaokoa uzao, zitaokoa nchi, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Yeyote ambaye amesikia hili neno, yeyote ambaye amehudumu humu ndani, na yeyote ambaye anatuangalia, vikatokee na kuthibitika, vikatokee na kuthibitika kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa sababu nilichokiomba kimekuwa na kinaenda kutokea. Ni kwa utukufu wa jina lako ninaomba na kushukuru. Wote tuseme amen.